Nitaongelea viongozi wa nchi yetu, hata juu ya rais wa nchi hii. So nifuatilie hadi mwisho, mpaka mwisho ndo utajua naongea nini, katikati utajua. Wapo viongozi wa kiserikali, unaweza kuwapa majina mengine yanaitwa viongozi wa kisiasa, au majina mengine ni viongozi wa umma. Yote ni majina, viongozi wa serikali, political leaders, au viongozi wa kisiasa, au viongozi wa umma. Na wapo viongozi wa kidini ambao unaweza kuwapa majina kama viongozi wa kiroho au ukawaita viongozi wa imani. Haya ni majina yanayotumika: viongozi wa kidini, viongozi wa kiroho au viongozi wa mambo ya imani, pamoja na majina mengine yanayofahamika. Yupo Mungu ambaye Mungu ana viongozi pande kuu mbili. Ningesema upande mmoja ni viongozi wa kiserikali na upande wa pili ni viongozi wa kidini. Tukiangalia viongozi wa kidini ni wale wanaohusika na maisha ya kiimani ya watu. Nasema viongozi wa kidini ni wale wanaohusika na maisha ya kiimani ya watu. Wao huangalia mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho ni kama yafuatayo: toba na msamaha. Wanahusika na mambo ya toba na msamaha. Wanahusika mambo ya kumjua Mungu, au kwa lugha za makanisani kukua katika imani. Wanahusika na mambo ya mbingu au uzima wa milele. Viongozi wa kiroho wanahusika na kumsifu Mungu. Wanatueleza juu ya kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu, lakini zaidi wanahusika pia na maombi. Wao kwa hiyo watawaambia waumini juu ya toba, watawaambia waumini juu ya msamaha, watawaambia waumini juu ya kukua kiroho na kumjua Mungu, watawaambia waumini juu ya kumsifu Mungu, watawaambia waumini juu ya kuabudu, lakini pia watawaambia waumini juu ya utoaji. Utoaji. Wanaongea juu ya uinjilishaji. Viongozi hawa wanahusika na mambo ya uinjilishaji, injili. Hawa wanaoelezea ni viongozi wa kiroho ambao wengine wanaita viongozi wa kidini au viongozi wa masuala ya imani. Wanaongea mambo ya mabatizo, ujazo wa Roho Mtakatifu, kunena kwa lugha. So hizo ndio language za watu wa imani. Wanaongea juu ya upendo, wanaongea, wana language nyingi juu ya utu upya, kiumbe kipya. Wanaongea juu ya baraka za Mungu, baraka. Na hawa viongozi wa kiroho ndio utakuta sehemu kubwa wanaongelea juu ya mapambano na shetani, sio upande ule. Kwa hiyo ndio utasikia wanaongelea shetani, shetani katika hali ya kumkataa, katika hali ya kumpinga, katika hali ya kumwepuka. Kwa hiyo hawa ndio topic zao, au ningezungumza ndio topic zetu viongozi wa kiroho, pamoja na nyingine zinazoendana na hizo. Na upande mwingine wapo hao viongozi wa serikali ambao wana jina ni jina nyingine viongozi wa umma au viongozi wa kisiasa. Hawa wanahusika na mambo mengi ambayo yanajulikana kabisa wazi. Wanahusika na siasa za vyama, wanahusika na chaguzi za viongozi, wanahusika na mambo ya katiba na sheria za nchi, wanahusika na mambo ya miundombinu, mambo ya afya, mambo ya elimu, ulinzi na usalama na mengine yanayofanana hayo. Sasa hawa viongozi wa pande hizi mbili, wa kiroho na wale wa kiserikali, tofauti yao kubwa ni hii. Hawa wa kiroho wanahusika na maisha ya ndani ya mtu. Hawa wa kiserikali wanahusika na maisha ya nje yanayomzunguka huyu. So hawa wanahusika na mazingira ya mtu, which means kwa lugha nyingine nje yake, ale nini, aishi wapi, kwa kibali kipi, alindweje. Kwa wanahusika na mazingira ya mtu kwa nje, na huyu wa kiroho anahusika na mazingira ya mtu kwa ndani. Sasa hawa wote ni wakina nani? Kwa mujibu wa Biblia, hawa wote ni watumishi wa Mungu. Kuna tatizo kubwa sana ambalo liko katika jamii. Tunaposema mtumishi wa Mungu wanajua ni pastor. Tunaposema mtumishi wa Mungu wanajua ni mtume, mwinjilisti. Lakini kuna fikra ambazo watu wachache tu ndo wanazo. Tunaposema mtumishi wa Mungu anafikiria na serikali pia. Lakini maandiko yanasema wao wote hawa ni watumishi wa Mungu. Viongozi wa kidini, nianza nao, Malaki 2:7. Viongozi wa kidini kama nilivyoeleza ni wale ambao watu wanatafuta kwao mambo ya Mungu. Na ndio maana emphasis kubwa nilionayo kwa waumini ni kwamba waje kutafuta kwa mtumishi mambo ya Mungu. Kwa maana yapaswa midomo ya kuhani. Kuhani ni mojawapo ya watumishi katika majina ya kale, ambao leo kuhani tukimwangalia ni kama mchungaji, yani anaichunga kundi. Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa maana yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Kwa lugha nyingine, yeye ni mtumishi wa Mungu. Lakini yupi? Mwenye sheria ya Bwana, sio sheria ya katiba. So yupi? Yeye anashikilia sheria ya Bwana, ambayo hiyo sheria ya Bwana ndio inaelezea yale yote niliyokuambia: mambo ya Roho Mtakatifu, mambo ya ubatizo, mambo ya toba, ufufuo wa wafu, siku ya mwisho, unyakuo, yote yanapatikana kwenye sheria ya Bwana. Neno sheria ya Bwana haimaanishi ni mashtaka hapo, watu wanaanza kuwaza mashtaka. Neno sheria ya Bwana maana yake neno la au maagizo ya Mungu. So Biblia inasema kwa sababu ni mtumishi au ni mjumbe wa Bwana wa majeshi.
So ujumbe wake au utumishi wake ni wa sheria ya Bwana, neno la Mungu, Biblia, maandiko matakatifu. Lakini ukija upande wa pili, viongozi wa serikali, tumeshaona viongozi wa kiroho ni wajumbe wa Bwana. Je, viongozi wa serikali wao ni wa nani? Warumi 13 mstari wa kwanza hadi wa 7, kila mtu anatii mamlaka iliyo kuu. Kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka ushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nao utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Niishie tu mpaka hapo. Nilitaka ulione neno kwamba Biblia inasema wale wa kidini ni wajumbe wa Bwana wa majeshi, kwa maana wale wa kiroho kwa lugha nyingine ni watumishi wa Bwana. Lakini hawa wengine pia Biblia inaniambia wao ni watumishi wa Bwana wa majeshi, au ni watumishi wa Mungu kwa ajili yako. So tunapata sentensi zinazopatana hapa nao kwamba hawa wanaokamata Biblia, hawa wanaokamata vitabu vya kidini ni watumishi wa Bwana. Hao wengine nao ni watumishi wa Mungu. Tofauti zao ni zipi? Ni zile nilizotaja. Hao wanahusika na maisha yako ya ndani yasiyoonekana, lakini yenye matunda nje. Nao wanahusika na mazingira ya huyu mtu, mazingira anapolala, anapoishi, barabara anayotumia, shule atakayoenda, vituo vya afya, usafiri wa anga, wa maji, barabara na kadhalika. Hao wengine hao. Lakini kuna neno moja inatuunganisha, moja tu. Inasema hao wote ni watumishi wa nani? Let me tell you. Najua hamjui nataka kuongea nini, but nataka nikuweke kwanza sawa. Watu wengi wanakiri tu, kila mtu haitii mamlaka iliyo kuu, wanaishia, but hawa accept katika sense zao. Wana accept kwa midomo kwamba even them they are men of God, but katika real sense they deny that fact. I will tell you the truth. Wachungaji, mitume, manabii, wainjilisti ambao wao kwenye jamii ndio tunaitwa watumishi wa Mungu, pamoja na waumini wetu, hatukubali katika undani. Nje tunakubali, siongelee nje, naongelea ndani, uhalisia wa ndani. Hatukubali serikali na watumishi wa Mungu, wala viongozi wake na watumishi wa Mungu, na sababu ni moja ambayo ni nonsense. Sababu ipi kwa nini hatukubali? Sababu ya kwamba hatukubali ni kwa sababu ya mambo tunayojua ya kwao. Sababu ya pili ni kwa sababu yule mwingine ni dini fulani. Kwa sababu watumishi wa Mungu sisi tunaamini ni makanisa fulani. Let me put it this way. Tunaamini ni imani fulani. So akitokea akawa wa imani nyingine, kumuita mtumishi ina ukakasi. Lakini tunasahau wale sio watumishi wa Bible. Utumishi wao sio Biblia. Utumishi wao sio msahafu. Utumishi wao ni yale waliopewa kwa mazingira ya mwananchi, au kwa lugha mnayojua, kwa mazingira yanayomzunguka muumini. Hawaqualify kuitwa watumishi kwa sababu ya Biblia. Mtu anayetakiwa kuitwa mtumishi kwa sababu ya Biblia ni wewe muumini hapa. Wao wana qualify kuitwa watumishi simply wako juu ya watu katika mazingira yao ya kila siku. So sifa zao za kuitwa watumishi wa Mungu na sifa zetu za kuitwa watumishi wa Mungu tofauti kabisa. So maandiko yanasema ya kwamba na wao ni watumishi wa nani? Wa Mungu. Ndio maana utamkuta Mungu anawataja. Nitatoa mfano. Ili andiko halina mfano. Nitatoa mfano. Kumbuka niko kwenye viongozi wa serikali au viongozi wa umma au viongozi wa nini? Wa kisiasa. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Nebukadnezar. Naomba mnijibu wewe unanisikiliza hapa na wewe unanitazama. Nebukadnezar, kama unajua Biblia, ni kiongozi wa kiroho, ni kiongozi wa kisiasa, ni kiongozi wa kiroho, ni kiongozi wa kiserikali. Tena sio serikali ya Israeli. No. Nebukadnezar au wenyewe wamuita Nebukadnezar, yote ni majina yake. Alikuwa kiongozi wa kiserikali, alikuwa kiongozi wa kisiasa, alikuwa kiongozi wa umma, na hakuwa nchi ya Israeli, alikuwa Babylon au Babeli. Lakini Mungu anasema huyo ni mtumishi wangu. Yeremia 27 mstari wa 6. Na sasa nimetia nchi zote katika mikono ya Nebukadnezar mfalme, au kama tungekuwa ni Tanzania, Tanzania tuna mfalme, tungesema rais. Maana kuna nchi zinatumia mfalme, kuna nchi zinatumia queen, na kuna nchi zinatumia rais, kuna nchi mkubwa ni waziri mkuu. Na sasa nimetia nchi hizi zote katika mkono wa Nebukadnezar, mfalme wa Babeli, mtumishi wangu. Na sijatia tu nchi, nimetia na wanyama wa mwituni, na nimempa wamtumikie hadi panya. Nao amempa kama nani? Sikusikii. Amempa kama nani? Ni nani huyo? Alikuwa na Biblia? Alikuwa anajua Torati ya Musa? Alikuwa anajua maandiko? Na kama ulikuwa ujui enzi zile, hakuna eneo lilikuwa linaongoza kwa miungu kama Babylon. Babylon, kama ulikuwa ujui, nikupe tu leo. Ili uwe mfalme wa Babylon, unaposoma Biblia miungu ya Babeli, you don't get the point. Let me tell you. Ili uqualify kuwa ni mfalme wa Babeli, lazima utoe sacrifice sana, na miongoni mwa sacrifice ni watu. Nyakati hizo, ili uwe mfalme wa Babeli na eneo jingine la karibu la Ukalidayo, Kulikuwa na kuabudu sana miungu. Hawakumjua Mungu wa Israeli, hawakujua kuna Mungu anatawala mbinguni, hawakujua. Miungu yao ilikuwa miti, miungu yao ilikuwa sanamu, na walitoa dhabihu, walitoa sadaka nyingi za kuteketeza, ikiwemo sadaka za watu waliotupwa katika moto. Nayo miungu ilikubali, wakawa ni watawala wa watu. Afu Mungu anakuja kwa mtu aliyetoa kutoa kafara, anasema mtumishi wangu. Hapa ndipo Wakristo tunapojikwaa. Sisi viongozi wa kidini tumewekwa kwa miongozo ya vitabu vya dini, ila wao wamewekwa kwa mujibu wa taratibu zinazotawala taifa au eneo fulani. Ngoja niongee kitu hapa, mnisikize kwa makini wao walioko hapa na wanitazama. Viongozi wengi wa kiserikali nchi mbalimbali wamesimama kwenye nafasi zao kwa kwenda kinyume na katiba, na wengine wameenda hata kutoa kafara kwa mashetani. But let me tell you, ili ushangae, still ni watumishi wa Mungu. Utumishi wa Mungu wa kiongozi wa umma hauangalii ni namna gani aliingia pale, ameingia kwa hila, ameiba kura, aliwahi kwenda kwa Kalimanzila. Kitendo cha kuwa juu ya watu anaitwa mtumishi wa Mungu. So sisi tunajikwaa kwa sababu pengine tuliwahi kusikia mbunge fulani, waziri fulani, ama kiongozi fulani aliwahi kwenda sehemu tulimuona anaingia kwenye kajumba, sio mtumishi wa Mungu. Na Nebukadneza, wao kinachowapa kuitwa watumishi wa Mungu ni pale wanaposimama kwenu kwa ajili ya utawala wa umma. That is it. Nataka muelewe hii. Ameingiaje? Mimi sijui. Namna alivyoingia atakutana kiti cha hukumu cha Mungu. Nimekuona tatizo hata kwenye nchi hii. Uchaguzi unapoisha watu hawamuiti fulani rais, ila baadaye wanajikuta wamezoea, wanaanza mheshimiwa rais baadaye. Na wakipata shida anasema hii inatakiwa mheshimiwa rais aingilie. Wanasahau mwanzo walisema sio rais wangu. Na sisi tunaingia kwenye mkumbo huo. Ila nataka niwafungue macho. Hawaitwi watumishi wa Mungu kwa sababu ya haki walioifanya. Hawaitwi watumishi wa Mungu kwa kuchaguliwa kihalali au sio halali. Hawaitwi watumishi wa Mungu kwamba wanamwabudu nani wakiwa chumbani au muabudu nani. Simply because wamesimama pale, wamesimikwa kwa hiari au kwa mabavu, ni watumishi wa Mungu. Turudi kwenye Warumi, inasemaje? Inasema wao ni watumishi wa Mungu kwa sababu ya hayo ambayo nimeyataja, barabara, nini nini, wasiyafanye kwa ukamilifu, wanaye Mungu atakayeuliza. Unamkataa rais wa nchi sio mtumishi kwa sababu unazozijua. Kama kigezo cha kumkataa waziri fulani ni rushwa, sio mtumishi wa Mungu yule. Anawezaje kuwa mtumishi wa Mungu amechukua rushwa? Hawa wachungaji wanaochunga, unajua mambo yao? Mbona unaita watumishi? Kigezo cha mimi kuwa mtumishi si hayo unaoniongea, ni appointment ya Mungu kwangu. That's why we never be shaken. Hata waje watu 1000 wasema yule jamaa bwana alipita pale sokoni akakanyaga nyanya, sio mtumishi. No, nilikuwa mtumishi kabla ya nyanya sokoni. So swala la fulani simkubali. Nilisikia huyu jamaa bwana, huyu bwana ndiye alipiga dili hili la barabara. Hilo atakutana na Mungu wake alio hai, Mungu atamjaji kwa hilo. Kama ni kweli sio kweli, Mungu ndiye anajua. Lakini kitendo cha kwamba amekuja kusimamia barabara, basi huyu ni mtumishi wa Mungu. Twende kwenye Wafilipi, tuangalie sisi wachungaji tumegawanyika wapi. Na wengi wao ndugu walio katika Bwana, hali wakipata kudhibitika kwa ajili ya kufungwa kwangu, wamezidi sana kuthubutu kunena neno la Mungu pasipo hofu. Wengine wanahubiri habari za Kristo kwa sababu ya husuda na fitina, wengine kwa nia njema. Hawa wanamhubiri kwa upendo wakijua kwamba nimewekwa ili niitetee Injili. Bali wengine wanamhubiri Kristo kwa fitina, wala si kwa moyo mweupe, wakidhani wanaongeza dhiki za kufungwa kwangu. Yadhuru nini? Lakini kwa njia zote, ikiwa ni kwa hila au ikiwa ni kwa kweli, Kristo anahubiriwa, na kwa hiyo nafurahi namna mimi ninafurahi, namna mimi nitafurahi. Nao hawa ni watumishi wa kanisani ambao wengine wanahubiri kwa hila, wengine wanahubiri kwa uongo, lakini Biblia ina compile as long as wanamhubiri Kristo ni watumishi wa nani? Sasa unakujaje kuwajaji hawa? Kama sisi ni watumishi wa Injili, lakini miongoni mwa watumishi wenzetu sisi wanahubiri kwa hila. Kuna mtu amekadhala kuhubiri kule, anasema tufunge na tuombe kale kama Kongo kafe, lakini ni mtumishi wa Yesu. Na washirika wanamhitaji baba mchungaji. Je, kile kitendo chake kimemfanya sio mtumishi? Sasa inakuwaje hao wengine? Oh, you no, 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 no. Huyu kiongozi bwana hawezi kuwa mimi siwezi kumuita mtumishi bwana. We, hata Biblia kama ilisema hapana, Biblia haijasema hawa. Biblia haijasema wao ni watumishi kwa sababu ni wema. Imesema ni watumishi kwa sababu ya mema wanaotutendea. Mema yapi? Mema anayozungumza hapo hujaelewa. Maana yake mambo ya kijamii, au kwa lugha nyingine ustawi wa nini? Wametenda kwa ukamilifu, hawakutenda kwa ukamilifu, wanaye aliyowaweka. Hii kitu haieleweki makanisani. We have a problem. So nataka uelewe, mtumishi wa Mungu ameitwa kuwa mtumishi wa Mungu, na tuna dosari pia. We are not complete katika Kristo. Tunaomba ukamilifu, tunamchuchumilia Yesu Kristo kwa neema yake tu ukamilifu, lakini bado mnatunyenyekea, tunawachunga. Uongo.
Sasa kwa nini wale wengine you want to judge them and you can't judge your leaders in church? They are not men of God, kwa sababu tulisikia walipiga dili la China. Na mchungaji aliiba sadaka, si bado anachunga? Na anaitwa mtumishi. So pastor wako chochote anachokifanya bado ana neema ya Mungu na ni mtumishi. Yule chochote anachokifanya anatoka kuwa mtumishi, sio mtumishi. So unagundua kuna tatizo la ufahamu hapa. So nitaka niweke sawa mpaka muelewe kwamba sisi ni watumishi katika Injili na wao ni watumishi katika umma. Tumeelewana mpaka hapo? Hawaondoki kuitwa watumishi wa Mungu kwa sababu ya kosa walilofanya wala kwa namna walivyoingia. Labda niongee swala moja lingine kidogo nisahau. Tunao watumishi wengi ambao wameondoka makanisani kwa baba zao wa kiroho wakaiba hadi washirika. Tunao watumishi ambao wameleta fujo makanisani, wakakata kondoo 50 100, wakaanzisha kanisa wakaita Fire Fire Ministry. Wanaitwaje wale? Watumishi wa nani? Utumishi hauondolewi na kile walichofanyaje? Walichokosea. Lakini hao wengine jinsi walivyoanza tunasema hapana. Tunasikia kwamba alichinjaga, alipeleka vitovu 100. Hata sijui ulikuwepo. Sijasema wao watoi, wanatoa kwa sababu hata Babeli walikuwa wanatoa. Wanatoa kwa taifa lako. Lakini usije kujaji kwamba kwa sababu alianza kwa vitovu 100 sio mtumishi wa Mungu, wakati na wewe ulikata kanisa una bado unaitwa mtumishi. Tunaelewana mpaka hapo kwamba Mungu anatumisha upande ngapi? Upande wa kiroho na upande wa serikali. Jinsi walivyoingia it doesn't matter. Nimekuonyesha Babeli hao viongozi waliingia kwa kafara, lakini still Mungu anasema mtumishi wangu Nebukadnezar. Hata wewe pastor unaniangalia mtume, kuna namna uliingia unajua mwenyewe, lakini still watu wanakuita nani? Mtumishi wa Mungu. Wengine mlianza huduma kwa ndoto ya uongo, lakini watu wanakuita nani? Mtumishi wa Mungu. Sasa mwingiliano wao ukoje? Mwingiliano wa majukumu wa hawa watumishi wa serikali na watumishi wa kiroho ukoje? Kwa sababu hawawezi kumtumikia Mungu mmoja wasiwe na mwingiliano. Lakini mwingiliano wao una mipaka fulani na una miiko. Tuangalie dini inavyoingiliana na serikali kwanza. Nikimaanisha viongozi wa kiroho wanaweza kuingiaje kwa serikali? Kwa mfano, viongozi wa kiroho wanaweza kupewa ujumbe wa kinabii. Viongozi wa kiroho wanaweza kupewa ushauri juu ya mambo ambayo ni ya viongozi wa serikali. Kama yapi? Uchaguzi. Kama yapi? Uchumi. Hata intelijensia. So viongozi wa kidini kwa mwongozo wa Biblia tumepewa nafasi ya kuingiliana, japo ni kwa utaratibu na kwa ustaarabu na kwa hekima. Tumepewa nafasi ya kuingiliana na serikali au viongozi wa umma kwa kutoa aidha unabii, maelekezo ya kimungu juu ya uchumi wa nchi, juu ya uchaguzi, juu ya mipango au bajeti. Viongozi wamepewa hiyo. Kwa mfano, Wafalme wa Pili sura 6 mstari wa 8 hadi 12. Basi mfalme wa Sham alikuwa akifanya vita. Naposema mfalme katika nchi yetu ya Tanzania, toa neno mfalme, weka rais. Basi mfalme wa Sham alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake. Sio watumishi wale wa kiroho, watumishi wake wa kawaida. Kwa mfano baraza la mawaziri. Mfalme wa Sham alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake, akasema kituo changu kitakuwepo mahali fulani. Wanafanya vita. Kwa hiyo viongozi wake hao wanaomshauri obvious ni wale wanaohusika na mambo ya kijeshi. Kama ni wizara, ni wizara mambo ya ndani, kushikiana na kijeshi na watu wengine wa kiintelijensia. Kwa hiyo wakaseti mambo yao vizuri, wakasema kituo cha vita. Yule mtu wa Mungu, kuna nchi mbili hapa, lakini nchi moja kati ya hizo ina mtumishi wa Mungu. Yule mtu wa Mungu wa Israeli akapeleka habari kwa rais wa nchi, yani mfalme wa Israeli, kusema jihadhari, usipite mahali fulani kwa sababu ndiko walikoshukia Washami, yani watu wa Syria. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Nani alimuokoa? Mtu wa Mungu. Huyu mtu wa Mungu ukiendelea mbele utamuona ni Nabii Elisha. So ni kiongozi wa kiroho, lakini anaingia kwenye serikali si kuharibu. Anaenda kutoa mwongozo, anasema najua mna watu wa jeshi, najua pia mna watu wa intelijensia, lakini pamoja na yote hayo hamjui maadui waliko. Ngoja mimi niwaambie maadui waliko. Na wakienda wanawakuta kweli, wanajiepusha. Biblia inasema si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Sham moyo wake ukafadhaika. Yule mwingine sasa Syria. Basi mfalme wa Syria moyo wake ukafadhaika sana kwa ajili ya jambo hili. Akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni yupi miongoni mwenu aliye upande wa Waisraeli? Akafikiri kuna mtu anawabetray sasa, anatoa taarifa, asijue kuna nabii wa Bwana katika nchi ile. Mmoja wapo watumishi wake akasema, la bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika nchi ya Tanzania, sorry, aliye katika nchi ya Israeli, umwambie mfalme wa Israeli maneno unayonena wewe katika chumba chako cha kulala. Yule mfalme anaongea kwenye chumba chake cha siri. Elisha anasema, anaenda kwa rais wake. So tunaona ni viongozi wa serikali na viongozi wa kidini wanaingiliana. Na sasa hivi niko kwenye topic ya viongozi wa kidini kuingia huku. Sasa hii ni kazi gani aliyofanya Elisha? Hii kazi aliyofanya Elisha ya kiroho kwa kiserikali ni kazi ya watu gani? Ya upelelezi, intelijensia. Tufike eneo tuanze kuheshimiana kwamba wote ni watumishi wa nani? Sio kudharauliana na kukandiana.
Mfano wa pili, Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 24 mpaka 25. Ikawa Beni-Hadadi mfalme wa Sham akakusanya majeshi yake yote, akakwea akausuru Samaria. Samaria ilikuwa ni sehemu moja wapo ya Israeli by that time. Njaa ikawa kuu huko Samaria, na tazama wakauhusuru, hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Yaani Washami, huu ni wakati mwingine, achana wakati ule. Alikuja mfalme mwingine wa Syria anaitwa Ben-Hadad. Akasema, kama yule Elisha alikuwa anawaambia siri, this time nitawakomesha Wayahudi, nitawakomesha Israeli. Sasa akaenda akawateka, akaenda akawateka. Biblia inasema alipoteka akachukua kila kitu katika nchi ya Israeli. Nchi nzima ikawa na njaa. Maandiko yanasema hadi kinyesi cha njiwa kikawa kinauzwa. Hadi nini? Kichwa cha nini? Cha punda na chenyewe kikawa kinauzwa. Ukiendelea story mbele, hadi watu wakawa wanakula watoto wao. Ukisoma story yote, hadi watu na wakawa wanakula watoto kwa zamu. Leo tunakula mtoto wako, kesho tunakula mtoto wetu. Hadi mfalme wa Israeli siku moja wakati anapita akutana wamama wawili wanagombana. Akauliza, kwa nini mnagombana? Akasema, mwenzangu, mimi nilikula mtoto wangu, tulikula mtoto wangu jana, ila amekataa yeye kutoa kwake leo. Ukiendelea kusoma story, baadaye mfalme wa Israeli akalia sana, akasema nchi yangu imefikia kiwango hiki. Lakini kumbuka katika nchi hiyo yenye njaa kuna nabii anaitwa Elisha bado yupo. So mfalme akaona hali ni ngumu, njaa. Lakini kumbuka yule Elisha alikuwa anatoa siri bado yupo. Unajua watu wanaweza kujiuliza, mbona Elisha this time hakutoa siri mpaka wafanyeje? Mungu hakutaka amtumie Elisha katika staili ile tena, wangemzoea. Alitaka amtumie katika staili nyingine ya pili. Mungu anaweza kuruhusu matatizo yaingie ndani ya nchi, mtumishi asitumike kwa staili ya zamani, akatumika kwa staili mpya kutatua matatizo. Elisha akasema, sasa Elisha sasa hivi haleti ufumbuzi wa kiintelijensia, alishawaonyesha kwamba I can do that. This time analeta ufumbuzi wa kiuchumi. Nchi haikuwa na wachumi, walikuwepo. Haikuwepo na watu ambao walikuwa wanahusika na maafa, lakini wameshafeli, wanamhitaji nabii sasa. Na angalia, Elisha yupo amekaa kimya, alikuwa anasubiri wakati wake kama huu. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii. Kumbuka nchi na njaa, mpaka wanakula kinyesi cha njiwa. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Hapa ndipo watumishi wa Mungu tunaonekaga machizi. Ninamaanisha watumishi wa Mungu wa kiimani. Hapa ndipo kuna tofauti yetu sasa. Huyu anapiga hesabu zake za kiuchumi, anamwambia rais wa nchi haiwezekani. Heri kiongozi ambaye anawatumia pia watumishi wa Mungu, sababu kuna kipindi hao wanakwama, hesabu za kiuchumi hazikubali. Mtumishi wa Mungu anakuja anasema kesho. How can you dare telling a president like that? Tena alikuwa anamwambia mtumishi wa rais aliyetumwa, akamwambia neno mwambie rais kwamba kesho watu watapata unga mzuri kwa kipimo safi. Ha? Utauawa. Huyu ana akili, huyu nabii huyu. Ni watu walisema manabii ni feki. Nabii ana akili huyu. Njia zetu tunazotumia sisi ni za imani, ni tofauti sana. Basi yule akida aliyetumwa na rais, basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake, akamjibu yule mtu wa Mungu akisema, tazama, hata kama Bwana angefanya madirisha ya mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia Elisha akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. There is a time Mungu huacha mambo yaende vigorous, shagala bagala. Kwa sababu mtumishi angekuja mambo yakiwa hapo mwanzo, mngetumia akili zenu za shule, mngetumia uprofesa wenu, mngetumia mambo mengi ambayo mnayajua. Huwa kuna kipindi anasubiri sasa ifike nyakati watu wamechoka, afu aseme, mtumishi wa Mungu aseme, asema Bwana. Nisikilize, mwisho nitatoa unabii. Sio unabii wa mtu, unabii wa nchi na unabii wa dunia. Mambo yanapoenda ambavyo sivyo, watu wamechanganyikiwa, wapo wanaoweza kunena. Elisha akasema, kwa sababu waamini neno la Bwana. Unadhani Mungu anatumia njia za kiuchumi? Unafikiri Mungu ni mchumi kama nyie? Ana njia zake hazichunguziki, ana mamlaka yake ambayo hapimiki. Kesho jioni chakula kitakuwepo na wewe utaona, lakini hautakula.
Oh yes.
Baada ya Elisha kutabiri, kumbuka nchi ambayo haina chakula, wachumi wameshajipiga, mpaka rais wa nchi ameshasema sasa tunakufa. Ndipo nabii anafanyaje? Nimeshakuwasikia watu katika nchi, mbona tatizo linatokea, watumishi wa Mungu hayupo. Tuna wakati wetu ndugu yangu.
Hatukurupukagi sisi, kwa sababu tukiingia tukaongea kitu wakati bado mchumi anasema nina uwezo wa kutengeneza, hatusikilizwi. So Biblia inasema baada ya Elisha kulikuwa na wakoma wanne. Hawa wakoma njaa imezidi na wenyewe ni Waisraeli. Wakasema kuliko tufe na njaa, bora tufe mbele ya chakula. Maandiko yanasema wakoma wakaanza kuelekea kwenye kambi ya Syria, kambi ya Washami. Na Mungu, unajua wakoma miguu yao imevimba. Mungu akaongeza vishindo vya wakoma vikawa vinasikia kama magari ya vita. Njia za Mungu, wewe unatumia uchumi wako bwana. Sisi tunatumia vishindo vya wakoma. Njia za Mungu hazichunguziki. Haleluya! Maandiko yanasema vishindo vya wakoma, wale watu wa Syria na majeshi yao yote waliposikia vishindo walisema mfalme wa Israeli amekodi majeshi aje kutuua, tukimbie tuokoe roho zetu. Kumbe ni wakoma. Wakoma wakaingia kwa Washami, wakakuta vyakula, kwanza wakala mpaka wakashiba. Baadaye wakasema mfalme akitusikia atatuua, twende tumwambie rais wa nchi vyakula viko tele hapa. Naongea na mtu hapa.
Oh yes.
Maandiko yanasema wakoma wakaenda kwa rais, wakamwambia rais, samahani. Na unajua wakoma walikuwa hawaruhusiwi kuongea na watu wa kawaida, lakini this time wakaruhusiwa kwa sababu kuna chakula. Mungu siku akikutumia, hata kama ulikuwa ni outcast, hata kama ulikuwa ukubariki, kwa sababu ya hekima na neno lako utasikilizwa.
Oh yes.
Karama asupre idi ya Monday inda bahasupre idi ya boza isa katabahida. Maandiko yanasema rais aliposikia akatuma majeshi yake, akasema nendeni muangalie habari za wakoma ni za kweli. Walipoingia kwenye lango la Washami wakakuta kila kitu kimekimbiwa, kiko hapo, vyakula, dhahabu, fedha, mavazi. Ikawa sherehe. Kumbuka ni siku moja baada ya unabii wa nabii Elisha. Lakini kabla nabii Elisha hajasema kulikuwa kuna taabu ya miaka kadhaa mbele. Panaweza kama na taabu fulani hapa, lakini siku mtumishi wa Mungu akisema hey, hey. Maandiko yanasema wakakusanya vitu vyote. Mstari wa 16 angalia. Basi watu wakatoka wakaziteka nyara hema za Washami, ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, sawasawa na neno la Bwana alilomwambia nani? Elisha. Siku ngapi zimepita? Only one day. Uchumi umetengenezwa nchi nzima. Siku ngapi? Neno la nabii. Tunategemeana. Shetani anatutenganisha, anatugombanisha, anaweka ukuta kati ya viongozi wa dini na viongozi wa serikali. Anajua kabisa tukishirikiana tutafika mbali. Ni mpango wa shetani, tukatae kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Sura 17. Naye mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake. Akamweka akida yule yule aliyemdharau Elisha. Nakumbuka Elisha alichomwambia kwamba utakufa lakini utaona na utakula. Mfalme naye sijui akwambia hii kwamba Elisha alisema hivyo, akamwambia akida, wewe mwenyewe ndio usimamie hivi vyakula, simamia mgao, maana watu wanagombania, kwa hiyo simamia mgao. Naye mfalme akamwambia yule akida ambaye alitegemea mkono wake asimamie watu langoni, na watu wakamkanyaga, pakawa na stampiti pale langoni, akafa kama alivyosema yule mtu wa Mungu aliyenena hapo mfalme alipomshukia. Elisha alitoa unabii wa aina ngapi? Unabii wa kwanza, kesho langoni pa Samaria unga utapatikana kwa bei fulani. Kwa hiyo aliingia hadi kwenye uchumi akaongea mambo ya stock market. Nabii wa Mungu. So there are people who believe kwamba tukishaitwa watumishi wa Mungu kanisani, siwezi ongea juu ya uchumi. My dear, tuna akili zetu ambazo tunafundishwa kwenye University of Heaven. Ninaweza nikakaa na watu hao nikawaambia jambo mpaka wakashangaa. Wewe unasoma chuo cha hapa, tunavyo vyuo vyetu, naweza kuongea usiamini. Sisi sio watumishi mataira wa kubeba Biblia na kuimba haleluya, no. So Elisha akaanza kuongea mambo ya stock market, kupanga bei za vitu, bei za bidhaa. Nani nani? Mtumishi wa Mungu wa kidini, wa kiroho. Tunaingiliana sometimes, not always but sometimes. Ndio maana Elisha alikuwa hataki kuingia kila siku, anawaacha kwanza. Na shida inakuja wapi? Shida inakuja sisi viongozi wa kiroho tukianza kupeleka unabii wa uongo. The problem now comes. Mimi hujua kuniona hata siku moja. Naenda nasema nataka kutoa unabii hapa. No, ila nitatoa leo. Kumbuka naongea juu ya viongozi wa kidini wanavyoweza kuingia na kuisaidia nini? Serikali. Na nikwambie wanaweza kuingia kutoa unabii, nimekwambia. Wanaweza kuingia kutoa maelekezo, lakini pia kukosoa na kukemea. Problem inakuja, kuna matatizo mawili nimeyaona kwenye viongozi wa kiroho wanapointerafiana na serikali, wanapoingiliana, wanapeleka unabii wa uongo wa matashi yao na kulazimisha. Nimeona nabii nyingi ambao Yeremia anasema msiwasikilize, wanatoa unabii wa mioyo yao. Hawana uhakika hata Mungu kama kaongea nao. But wanataka kuchukua ile kwamba we are men of God, sisi watumishi wa Mungu, lazima rais anisikilize, lazima waziri anisikilize. Hey, make sure ni Mungu kaongea na wewe. Hilo ni tatizo la kwanza viongozi wa dini. Tatizo lingine la sisi viongozi wa dini, tunapeleka mashauri yanayoendana na itikadi ya chama cha siasa tunachopenda.
Nijua mtanyamaza. I knew. Na sio wewe, hata anayeniangalia kanyamaza. Yule wa kidini huyo. Tuna matatizo ya aina ngapi? Tatizo la kwanza ni pale tunapotaka kwenda kutoa unabii kwa serikali, lakini Mungu hajaongea na sisi. Alafu kwa sababu tuna title tu ya mtumishi, mtu anaenda na title tatu, naitwa mtume, nabii na mwinjilisti mkubwa. Kwa hiyo anamtetemesha kiongozi wa serikali ili amsikilize. No, title zako mimi sina shida nazo. But did God send you? Did he send you? Did he talk to you? No, unaona nabii Elisha ni nabii mkubwa, lakini hakuongea anyhow. Hakuiambia serikali anyhow. Hata alipopitia magumu alijifanya kama yupo mpaka asubiri neno la Bwana. So, unajua nchi inapitia wakati fulani, oh uchumi wa nchi, oh mambo fulani, nisiposema, unajua watumishi wanamkwe, nisiposema nitaonekana mimi ni nani, nitaonekana nimeishiwa upako, so I must talk. So sisi tukinyamaza, mtaalamu wa Bwana haonyeshwi. Listen, mimi siwezi kuonyesha kwa sababu ya kelele zako wewe shabiki. Eti kwa sababu nasema sionyeshi, nionyeshe, sionyeshi na wewe, naonyeshwa na Bwana. Kwa hiyo Bwana hajanionyesha na nyamaza. Ila leo kanionyesha. Kuna mtu mmoja anagombea urais, anatokea Mbeya. Kwa hiyo lazima niende nitoe neno linaloendana na Mbeya ili awe rais. Watumishi wa Mungu unajua tulifanyaga sisi wengine makosa hayo wakati tukiwa wachanga kihuduma. Hatuwezi kufanya makosa hayo, tumekuwa kihuduma.
Oh yes.
Narudia, wengine wetu tulifanyaga makosa tukiwa wachanga kihuduma. Unajua kuna uchanga wa kiroho wa wokovu na kuna uchanga wa kihuduma. Na kuna watumishi wana miaka 15 kwenye huduma lakini bado ni wachanga wa kihuduma. Kiroho wengi imekuwa lakini sio kihuduma. Na anything I'm gonna speak today has got nothing with political interest. I'm not in certain side of politics. I'm not there. Kama kuna watu hapo hapo, I'm not there. I'm not in this party. I'm not in that political party. I'm not there. Sina interest. Now I know what I will talk later. People will judge. Ah, no, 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 no. Yuko upande huu. Haya ni mawazo yako wewe. Now listen to me. Mimi naongea mwelekeo wa neno la nani? La Jehova. Ndio maana sipendelei upande wote, naongea huku na huku. Watumishi wa Mungu wana access kwenye kwa viongozi wa serikali. Lakini sio kwenda kwa uongo na kwa interest ya nini? Ya kisiasa. Utakuwa unamwaibisha Mungu, wala hayatatokea, wala Mungu hatatenda, hatakuwa nawe. Utaliaibisha kanisa, utamwaibisha Kristo. Wakristo wote wataonekana waongo kwa sababu yako. Nataka tuangalie nao viongozi wa serikali wanavyoingia kwenye dini. Viongozi wa serikali hawana access sana kuja kuongelea mambo ya kiroho. Biblia haijawapa nafasi kubwa sana kuja kuongelea mambo ya kiroho. Na maana yangu nini? Maana yake matukio mengi yanawafavor viongozi wa kidini kuinterfere kwenye serikali, lakini kwa wema. Lakini ni mara chache, listen to me, ni mara chache sana viongozi wa kiserikali wanaingia kuongelea. Kumbuka topic yangu inasema kuongelea. Ni mara chache sana viongozi wa kiserikali kibiblia wanapewa mamlaka kuongelea mambo ya kiroho. Naongelea kuongelea mambo ya kiroho. Kiongozi wa kisiasa anaweza kuingia kanisani kuangalia mambo ya nini na nini ya kadhalika. Kama mnapiga kelele, mimi siongelee hayo. Kama mnasali kwa usalama, mimi siongelee hayo. Hayo sio mambo ya kiroho, au ni mambo yao. Lakini naongelea kiongozi wa kisiasa kuongelea mambo ya rohoni. Biblia inamwapa mara chache sana. Na andika hili jingine, ukiona wamekuja kuongelea mambo ya kiroho kwa mapenzi ya Mungu, ujue kanisa limeparalyze. Mungu katika Biblia ni eventi nyingi sana ambazo viongozi wa kiroho wanaingia kwenye serikali na kuishauri au kuieleza. Sana ni eventi nyingi katika Biblia tangu zamani mpaka Agano Jipya. Ni viongozi sana mara nyingi kwa events nyingi wameingia na kuishauri serikali au kuisaidia, wakati mwingine hata kuionya. Lakini ni mara chache sana kiongozi wa kiserikali au wa kisiasa anakuja kuongea mambo ya rohoni, mara chache sana. Na ukiona Mungu amemtumia kuongea mambo ya rohoni, ujue watu wa Mungu wamelala na kanisa liko hoi. Hiyo ni ishara. Hamkwepi. Najua Kristo mtapinga hili. Wengi hampendi kwa sababu mnataka kusifiwa tu. Wakristo, najua zipo dini nyingi, siwezi kuzisemea, nasemea dini ya Kikristo ambayo mimi natumia Biblia. Wakristo nisikilizeni. Ukiona Mungu anamtumia kiongozi wa siasa kutuongelea mambo ya kiroho, tuko mufilisi, tuko hohehahe, tumechoka. Najua unanijibu kwamba uko sawa. Kuwa sawa kwako na kuwa na sawa kwa kanisa zima ni kitu tofauti. Naongelea kanisa zima la Kristo. Naongelea mwili wote wa Yesu. Mwili wa Yesu sio dhehebu moja. Mwili wa Yesu ni madhehebu mengi yanayomwabudu Yesu. Dhehebu lako tu alimwabudu Yesu, yapo mengine. Wewe sio mtumishi tu, wapo watumishi wengine. Naposema kanisa namaanisha wote wanaomwabudu Mungu katika Yesu Kristo. Ukiona kiongozi wa serikali ametumika kuongelea kanisa, kanisa liko hoi kiroho. Na nitaprove kwa maandiko. Je, tunaingiliana? Yes. Je, viongozi wa kidini tunaweza kwenda serikalini tukatoa point kwa mapenzi ya Mungu? Yes. Je, Viongozi wa kiserikali wanaweza kwetu kuja na kuongea mambo ya kiroho, mambo ya ndani ya rohoni, yes, lakini ukiwaona hivyo Mungu amewatumia kanisa na viongozi wake, tuko hoi. Kitendo cha kuimba pambio kanisani kwenu kunena kwa lugha haimaanishi kanisa liko hai. Uhai wa kanisa hauko kwenye pambio zenu. Uhai wa kanisa la Kristo hauko kwamba mnanena kwa lugha. Kanisa sio dhehebu lako. Shida unaangalia kanisa lako na jengo lako eti ndio kanisa la Tanzania. Kiona kiongozi wa serikali anakuja anaongea maneno exactly ya kiroho yanayolenga uamsho, yanayolenga kuwastia hapo wa Kristo, wakati maaskofu wapo, wakati manabii wapo, kanisa ni mufiris. Na nitaongea vitu vingi vya Kitanzania hapa. Hakuna umoja wa Kristo Tanzania. Hakuna umoja wa mwili wa Yesu, ni uongo. Hata wanaoundana, unakutana siku fulani wako watatu, wanne, wanaenda kwenye radio, wanaenda si kwa sababu ya mwili wa Kristo, kumshambulia mwingine upande wa mwingine. Haupo umoja, haupo. Unafiki mkubwa. Tunapokuwa tumeitwa kwenye warsha mbalimbali tunachekeana, hakuna uongo. Umoja wa kanisa la Kristo Tanzania haupo. Tunaangalia fulani anavaaje kanisani kwake, kichwani anaweka nini, sio mwenzangu. Ibadani aliongea nini, sio mwenzangu. Tutaingia kwenye radio, tutalipia vipindi, vitaenda kwenye television, tunalipia vipindi vya radio, tunakusanyana watatu, wanne, watano kwenda kumuongelea fulani, hata kama tumtaji, watu wote wenye akili wajua tunamuongelea fulani. Huo sio umoja wa Kristo, ushamba wa mkubwa. Na kwa sababu tunashangiliwa na baadhi ya watu na komenti mbalimbali, bora mwambie ukweli, bora mwambie ukweli, tunafikiri ndio umoja wa Kristo. Kama ni umoja, ni lini nyie mliojikusanya kwenye redio fulani mlienda kwa mtu huyo mkaongea naye? Kwa hiyo masikio ya mtu ni redio, masikio ya mtu ambaye mnadhani amekosa ni television. Kama mna umoja wa kiroho, mbona hamjakumbana, hamjaongozana mkaenda pale mkasema mmeenda kwake, aliwafukuza? Hii ndio kanisa tulionao Tanzania. Alafu nitakachokiongea wataonekana naongea uongo. Hapana, huyu mtoto hajui kanisa liko hai. Hamna! Hamna! Hamna, haliko hai. Wewe kwenda chumbani kwako na kuomba Mungu siku tatu haimaanishi kanisa liko hai. Mwanafunzi mmoja kufaulu masomo shule haimaanishi shule inafaulu. Unaweza kuwa na mwanafunzi mmoja the best akawa kwanza wilaya nzima, afu shule ikawa mwisho. Hujanielewa? Mimi siongelei the black, naongelea kanisa la Yesu kwa ujumla. Inaweza kuwa mwanafunzi mmoja akaperform wonders wilaya nzima au mkoa mzima akawa kwanza, lakini tukija kuarrange shule, shule yake ya mwisho. So inawezekana wewe, sijasema huko kiroho, sijasema wewe kama individual, lakini naongea kama kanisa, tuko hoi. Kwa habari ya umoja hoi, kwa habari ya mshikamano hoi, kwa habari ya msemaji. Tanzania ndo nchi ya ajabu tunayo hapa, ambayo haina mtu ambaye akiongea kiroho tunamsikiliza. Kila anayeongea tunapinga, hata mimi naongea tunapinga. Hatuna msemaji wa Kristo, ila tuna wasemaji wa vikundi vya Wakristo. Kikundi hiki kina msemaji, lakini hakuna umoja wa Kristo. Hakuna anaweza kusimama akaongea neno ambalo tusikilize wote. Na Mungu wakati huu akaamua kutumia viongozi wa serikali kutuonyesha tuko hoi, ohe hai. Na kama kanisa liko hoi, nchi inaharibika. Mungu hatatenda mema kwa nchi kwa sababu ya dhehebu lako. Shida wachungaji tulionao na watumishi wengi, anaangalia dhehebu. Mungu hayuko kwenye dhehebu, yuko kwenye kanisa. Nina uhakika Kristo akitazama kanisa la Tanzania lina matobo. Wana wa Israeli walifanya kosa ambao tumelifanya sisi. Wana wa Israeli walikuwa locked down. Wana wa Israeli walichukuliwa wakafungiwa Babylon. Sizungumzi kipindi cha Misri. Wana wa Israeli walichukuliwa wakafungiwa Ukalidayo. Wana wa Israeli hawakutoka Ukalidayo. Wana wa Israeli hawakutoka Babylon. Waliendelea kuishi kwa fear. Listen to me. Mjue kipindi tunachopitia Tanzania. Wana wa Israeli walipitia kipindi cha uoga ndani ya Ukalidayo na ndani ya Babylon. Walikuwa na mwabudu Mungu kule, yes, lakini mabubu. Walikuwa na mwabudu Mungu kule, yes, lakini hawako huru. Unaposema wana wa Israeli, naweza kuchukua picha ya kanisa hapa, kanisa la Tanzania. Siongelei Israeli kama taifa, hapa naongelea Israeli kama kanisa la Mungu. Maandiko yanasema alikuwa ametoa unabii Yeremia ya kwamba watu watawekwa huru, lakini hawakuwa huru. Wana wa Israeli hawakuwa na mtu wa kunyanyuka kuongea kwamba ni muda wa kuwa huru. Hawakuwa na mtu aliyenyanyuka wa kuondoa hofu. Nisikilize, waliishi katika fear, waliishi katika hofu chini ya utumwa wa mfalme wa Babeli, chini ya utumwa wa Kalidayo. Waliishi kwa hofu, wanamwabudu Mungu, yes, wanamsujudu, yes, lakini hakuna wa kuinuka kusema tunataka uhuru. Walimwabudu Mungu nje ya mpango wa Mungu, kwa sababu walitakiwa muabudu Mungu ndani ya Yerusalemu. Walipaswa kumwabudu Mungu kwenye nyumba iliyojengwa na Solomon. Walipaswa kumwabudu Mungu kwenye nyumba iliyowekewa wakfu na Sulemani. Naye Sulemani alisema utasikia maombi ya watu waombao mahali hapa, lakini this time hawapo, wako utumwani. Walitakiwa wainuke waseme tunahitaji kwenda nyumbani kumwabudu Mungu wetu Yerusalemu. Na muda huu, muda wao wa Kuabudu ulikuwa umefika, maana miaka iliyotabiriwa na Yeremia ilikuwa imepita. Lakini no one, no one, no one. Walikuwepo manabii, yes. Walikuwepo makuhani, yes. Lakini no one, wanaabudu kimya kimya. Kama ambao Tanzania tuna wingu hilo, kila mtu anaabudu kivyake, lakini hakuna ile voice ya majority ya kuamka na kumsemea Mungu wetu, hakuna. Maandiko yanasema Mungu alipoona watu wake wamelala, Mungu alipoona watu wake ni waoga, Mungu alipoona watu wake wamejawa na mashaka, akaachana nao, akaenda kuzungumza na kiongozi wa siasa Ezra. Ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi. Nisikilize, sio mfalme wa Israeli huyu. Kipindi kile Israeli hapakuwa na mfalme, walikuwa utumwani. Na hapa nazungumza Israeli kama kanisa, watu wa Mungu. Ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana alilolisema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa. Bwana akamwamsha roho yake Koreshi. Jesus Christ. Koreshi huyu ni Cyrus. Usichanganye, kuna Silas kwenye Biblia na Cyrus. Huyu ni Cyrus. Huyu kiongozi Cyrus au Koreshi kwa Kiswahili alikuwa ni kiongozi wa wapi? Wa Uajemi. Kiongozi wa Uajemi alijua neno la Bwana kwa kinywa cha nabii nani? Elia. Manabii walikuwepo? Yes. Makuhani walikuwepo. Kwa nini Mungu hajaenda kwao? Sababu ni hii, wamelala. This is a sign kwa nchi yetu Tanzania. Kitendo cha viongozi wa serikali ndio wanaamka kututia moyo kiroho, tuko hoi, tuko hoi. Ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno alilonena kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa, Bwana akamwamsha roho yake Koreshi mfalme wa Uajemi, hata akapiga mbiu katika ufalme wake wote, akiandika pia akisema. Ona mtu anaongea. Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi, hiyo ni barua. Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia, naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu ulioko Yuda. Haikuwa mapenzi ya awali ya Mungu, haikuwa mapenzi nyumba ya Bwana ijengwe na mataifa. Kanisa liko wapi? Basi kila mtu katika ninyi nyote mlio watu wake, mlio watu wake. Jamani, mimi naongea, mimi ni rais wa Uajemi, mimi ni mfalme wa Uajemi, lakini nyie naongea na nyie watu wa dini. Naongea na watu wa dini, naongea na nyie watu wa dini, naongea na maskofu, naongea na manabii, naongea na mitume, naongea na nyie, nyinyi mlio watu wake, ninyi ambao mnajionaga nyie ndo watu wake, naongea na nyie. Na anaongea hivi ni mfalme Koreshi. Ona ujumbe wake ulivyo ambao unatuchoma na watu hawajui. Basi kila mtu katika ninyi nyote mlio watu wa Bwana Mungu wake, na awe pamoja naye, na akwee pamoja Yerusalemu ulioko Yuda, akaijenge nyumba ya Bwana Mungu wa Israeli. Yeye ndiye aliyeko Yerusalemu, sio hapa. Mnakaa hapa mnajifanya mnaabudu, mnaabudu kwa kujificha ficha, mnaabudu makundi makundi. Lakini Mungu amenitokea, ameniambia mimi, pamoja na kwamba mimi sio mchungaji, pamoja na kwamba mimi ni mfalme wa kidunia, nimeingia kwenye ufalme huu kwa kafara, nimeingia mimi naabudu miungu, lakini pamoja na yote Mungu amenitokea, ameniambia hivi, mtoke hapa mwende mkamwabudu Yerusalemu. Mnavyoabudu abudu kwa woga haitakiwi, hamtakiwi kukaa kwenye lockdown, nendeni mkaabudu Yerusalemu. Viongozi, ukiona viongozi wa kidini wanatamani kuabudu sehemu wamejificha, hali ni mbaya, hali ni mbaya. Kuna vitu ambavyo viongozi wa kidini, mnisikilize, wanaanza kuvitamani, sio vya kiroho, havipo hata kwenye maandiko, kwa kigezo cha ustaarabu. Na mtu awaye yote aliyesalia mahali popote akaapo, hali ya ugeni. You see, walikuwa wamekaa wapi? Aliyesalia maana yake kuna walio huku, kuna walio huku, wametengwa. Kadhehebu haka, haka ni kanini, haka sisi ni dhehebu hili, sisi ni huku, sisi tunamwabudu Mungu hivi. Anasema no, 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 hata nyie mliosalia huko, popote mkaapo hali ya ugeni, na asaidiwe na watu wa mahali pake kwa fedha na dhahabu na mali na wanyama, zaidi ya vitu vilivyotolewa kwa hiari ya mtu, kwa ajili ya nyumba ya Mungu aliyoko wapi? Yerusalemu. Ndipo wakaondoka wakuu wa mbari za mababa wa Yuda, wa Benyamini, wote wote waliotaja pale, ili kujenga nyumba ya Bwana iliyoko wapi? Yerusalemu. Nyumba ya Bwana inayozungumzwa leo ni kanisa la Mungu. Okay, tuendelee mpaka 7. Tena Koreshi mfalme yule, mfalme alivitoa vyombo vya nyumba ya Bwana alivyokuwa amevileta Nebukadneza toka Yerusalemu na kuvitia katika nyumba ya miungu yake. Unaona? Kwa hiyo Nebukadneza alikuwa anamwabudu nani? Miungu. Koreshi alikuwa mwabudu Mungu huyu, kwa sababu hata vyombo vile vilikuwa viko kwenye nyumba ya miungu. Kwa simple anawaambia vyombo vyenu nilikuwa navitumia kumwabudu miungu, lakini bado Mungu amenituma kwenu. Ni kiongozi wa kiserikali, ni kiongozi wa kisiasa, anaabudu miungu, lakini anaufahamu ya kwamba watu wako hoi. Yule ambao tunamdhani hafai, sio kiongozi huyu, kwa jinsi alivyoingia kwenye urais, kwa jinsi alivyoingia kwenye ufalme wa Uajemi, jinsi alivyoingia kwenye ufalme huu Koreshi hatumjui, lakini Koreshi ana akili ya kujua huu ni wakati wa umoja. Ukiona kiongozi wa kisiasa wa serikali anaongea uamsho wa kanisa na watu wa kidini wapo wenye title kubwa, kanisa limekufa. Ezra 3, kabla sijaenda huko, hebu niwape story. Majuma machache nyuma, kama sio mawili au moja, rais wa nchi hii Mheshimiwa John Pombe Magufuli alisimama kanisa fulani akaongea maneno mazito sana sana, ambao sijasema hata viongozi wa dini wengine hawasemi.
Ila wanayasema tu wakiwa kwenye makundi makundi ya uko wapi Ukalidayo. Ni Rais Magufuli aliyotoa speech ambayo ingetakiwa itolewe na maaskofu. Ni nani aliongea speech ya kutuunganisha kama Watanzania? Nani? Ni Rais Magufuli alisimama. Na leo nataka niongee juu ya Rais Magufuli mambo mengine mengi tu ambayo pengine sitaki kuongea hapa, mtaongea baadaye. Mengine mengine ambayo mtapenda, lakini nitaongea. Ni Rais Magufuli Tanzania ambaye ameweza kusimama kuongea na watungaji na watumishi. Baada ya kuchukua ile maneno tukafanya kama walivyofanya Ezra, tunaanza kuyachambua kisiasa. Tunaanza kusema alikuwa na nia gani? Ana nia fulani. Iwe nia fulani, isiwe nia fulani, alichokiongea ni cha kibiblia. Rais Magufuli aliongea, wote mlisikia speech wengi hapa. Speech ya uchungu ambayo inatakiwa ongee nabii, wale wanaosema ni manabii. Ile speech tunapaswa kujikagua sisi sote. Kiona kiongozi wa siasa ana step in, anaongea issue za ndani za kiroho, za uamsho wa kiroho, kanisa liko wapi? Yeye ndiye aliyesema kuna corona duniani. Na kipindi anaongea tayari imeingia Tanzania. Akasema hivi, ninaomba tutafunga shule, tutafunga mawarsha mengine, hata maofisi mengine watu watakusanyika, ila maeneo ya ibada nendeni mfukuze corona, nendeni. Hakuna rais duniani ametoa speech. Msilete uchama hapa. Siongelee swala uchama hapa. Naongelea alilolisema linalopatana Biblia yangu. Na hata kama Biblia yako inapatana, ungana na mimi. Aliongea swala uamsho wa kiroho. Kujua farasi anawekwa tayari kwa ajili ya vita, lakini Bwana ndiye aletaye wokovu.
Oh yes.
Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana. Hakuna Mr. President yoyote, hata hao wa Amerika wamesema watu waombe, lakini si kwa ujasiri wa kusema kusanyikeni mkaipambane na hii pepo. Hayupo rais aliyesema hivyo. Nimeona watu wengi kwenye mitandao wanajaribu kucriticize. Wewe Rais Magufuli lazima ujue, wewe usionekane wewe ndio na Mungu sana. Hata mataifa mengine na Mungu. Ni taifa lipi nitajie lililoambia watu nendeni mkasali na msiogope? Liko wapi? Kama sio Tanzania.
Oh yes.
Kama sio Tanzania. Kama sio Tanzania. Hebu tuketi. Mimi niwaambie kitu. Hata Rais Magufuli alichokiongea hakujua Mungu amemtuma. Hajui. Yeye alikuwa anajua anatoa speech kama rais wa nchi. Ile sio speech ya rais, ile sio speech ya rais wa nchi. Ile ni speech ya Nabii Magufuli. Ile sio speech ya kisiasa. Viongozi tumelala. Tuamke kwa jina la Yesu. Mahali kokote ulipoona kiongozi wa kisiasa anakuja kuongelea vitu ambavyo ni mapenzi ya Mungu, vyenye kuleta uamsho, kanisa liko hoi. Ni ishara tosha. Mungu pale alikuwa asemi na Magufuli, alikuwa anasema na kanisa. Na nitawaambia kitakachokuja kutokea pigo kubwa kwetu kwenye kanisa tusipojali. Nitakwambia unabii na utatimia kama mkizembea. Hata wewe unaniangalia ukizubaa, nitakachokisema ni cha Bwana, kitatimia kwetu, tutatandikwa kisawasawa. So Mungu ukiona anamtumia kiongozi wa siasa ndio sauti ya mwisho. Which means amejaribu kwa watu wengine, kila mtu yuko busy na dini yake. Amejaribu kwa wengine, kila mtu yuko busy na sadaka zake. Rais gani? Nimesikiza speech nikapata goosebumps. Huh? Is this a president or a prophet? Alafu tunajaribu kukandamiza hii speech kwa kusema Rais Magufuli, kusema Rais Magufuli awe makini, Rais Magufuli awe makini. Ha! Ha! Sisi na ngoja niwaambie, Rais Magufuli amemaliza kazi yake. Kuna kazi yetu tunatakiwa tufanye. Tukishindwa tutatandikwa kanisa la Tanzania, mtaona. Mnafikiri Rais Magufuli ana roho mbaya, hawapendi Tanzania? Mnafikiri rais ana roho mbaya kiasi gani? Hawaambie watu wakasali wakati kuna gonjwa la kuambukiza. Aliyezungumza ndani yake sio yeye. Maana ameongea kinyume hata na elimu yake. Ameongea kinyume hata na kanuni za afya zingine. Je, ni kwamba yuko katika hali ya kutokuelewa mambo ya siasa? Anajua. Hajui mambo ya kiafya? Anajua. Nguvu gani imemsukuma? Nina hakika hata yeye mwenyewe hajui. Ila ni Mungu. Alikuwa ana namna ya kuliinua kanisa, atumie rais, amtumie Koresho kipindi cha sasa, amtumie Cyrus. Sio muda kudiscuss huyu Cyrus aliingiaje kwenye ufalme wa Uajemi, hayatuhusu.
Huu sio muda kuangalia huyu Cyrus bwana, tulisikia story fulani na fulani. Kama wewe ulisikia story fulani fulani, unajiona uko holy. Ni kitu gani ulituambia kama kanisa tuamke? Naongea kitu ambacho ni kwa kanisa. Siongei tu na watu wa kanisani hapa. Siongei na kanisa hili la ECG Makongo juu. Naongea na Wakristo wengine watabeza, lakini nitakayonena leo, kama ni mazuri utayapata pia. Kama ni mabaya atakupata pia. Mimi rais alipoongea hivyo sikucomment, watu wakawa wananiletea video sikucomment. Nilienda kwenye Biblia nikaparalyze, nikasema Jesus forgive us. Rais akatoa speech akasema anaamini damu ya Yesu, anaamini nguvu haiwezi kushindwa na hiki kirusi. Ametambua wanasiasa watamcriticize sana na bado popote aliko hajiandae tu, bado watamsimanga sana na bado wataalam sasa hivi wengine ni kwa woga tu, ila wanamsema vibaya. Hata waliomzunguka kwa taarifa yake wamepinga ile speech. Hata waliomzunguka karibu wamepinga speech ya rais. Kwa rais huyu anataka kutuletea maafa. Kenya wao wanafanya hivi, wanafanya hivi, Afrika Kusini wanafanya hivi. Kwani kula wana wachungaji? Kwani kula wana makanisa? Listen, listen to me. Nitawapa ishara ya pili kinachoendelea Tanzania. Kama kanisa, kama tutafanya linalotakiwa, watu watatafuta msaada kiroho Tanzania hapa.
Oh yes.
Uliwahi kujiuliza swali? Uliwahi kujiuliza swali?
Oh yes.
Kanisa likisimama, watu kwa madhehebu yao, watu kwa imani zao. Ulisha kujiuliza swali? Tukisimama tukadhibiti corona, huku wengine wanahangaika, watu watasema yuko wapi Mungu wa Tanzania?
Oh yes.
Watasema tuende Tanzania, kuna watu wa Yesu kule.
Oh yes.
Wakristo amkeni! Keti. Tupewa nafasi, tuitumie. Wachungaji, mabisho, watumishi wa Mungu, wainjilisti, hatukupewa nafasi tuendelee kula sadaka. Ndo shida ya akili zetu. Tunafurahia kwenye mitandao, huyu ndio rais wetu, kwa sababu ili tuendelee kukusanya sadaka. Sio lengo, kwa sababu hata wangekuwa nyumbani wangekutumia kwa mtandao. Watu wengi wanafurahia kauli ya rais kwa sababu inaendelea kuwaweka mjini. No, watu wa rohoni wanaichukua kauli tofauti. Nitakuonyesha maandiko yanavyosema. Kama unanipinga mimi, usinipinge mimi, pinga Biblia. Koreshi aliposema, mfalme wa Uajemi, mfalme wa kisiasa, ambao Biblia inasema alikuwa na nyumba ya miungu ya baba yake, lakini Mungu akaongea naye. Mungu alikuwa hajui kama anaabudu miungu, lakini akaona watu wote wamenyamaza, akaongea naye speech ya kiroho. Sasa kuna mjadala inaendelea ambao anasema wewe Mtalemwa unaunga mkono, ngoja ugonjwa uje. Ugonjwa ukija sio kosa la Magufuli, kosa la Kristo, kosa la kanisa. Kuna watu sasa hivi dua zao, na wengine ni viongozi wa kidini, ngoja tuone gonjwa likiingia. Na kuna wengine wanaitumia hili swala kisiasa, wanasubiri ugonjwa uingie huo watu ili limdimote kisiasa Magufuli. Wanasubiri ingie hili gonjwa liguse watu wengi ili limdimote Rais Magufuli kisiasa, waseme msimpe kura, ana nia mbaya na wanadamu. Ushindwe na nia yako mbaya hiyo. Siongei kwa itikadi ya yoyote kiroho hapa. Kama unanisikiza vizuri na unanyenyekevu, utajua ni hekima ya Mungu inaongea hapa. So unabishibishi tu bila kuchambua. Chambua maandiko ndio ubishi. Mimi nitegemea maneno haya yatoke kwa mtu, nitokee atoke kwa bishop kusema kanisa la Mungu tusimame, hii corona ni pepo. Let me tell you, katika kitu ambacho hamjui, corona ni mojawapo mpango, ni mojawapo wa mpango wa maandalizi ya kuja kwa Yesu. Kama corona ni mojawapo mpango, na nikwambie, sio corona sio kubwa, corona ni test namba 1. So nyie mnaokimbilia kutaka lockdown, jiandaeni kwa lockdown ya hali ya juu inayokuja miaka michache nitakayoitaja. So kama unatafuta suluhisho kwa lockdown, tafuta kufuli za kutosha, maana hii wametuma kama testi, ni mpango wa kuzimu. Kwa unahitaji mtu atakaye kuja kupunch katika imani. Kwa Rais Magufuli, I don't know Mungu aliongea naye vipi, I don't know. Na nyinyi sijui kama anajua. Akajaribu akaondoka, akasema listen, tahadhari za kiafya nitakiwa tuzichukue. Eti tu kunawa mikono. Kwani tumeanza kunawa leo? So tahadhari ya kiafya hatukatai, tunanawa sana mpaka tumekuwa weupe mikononi kuliko nyuso. Na ukitaka uhakikishe kwamba hatuzembei, hata hapa kanisani tuna sanitizer. Unaweza kuwa unaniangalia sana, mchungaji huyu horoko. Mimi sio loko baba. Hapa kanisani tumeweka tahadhari zote za afya. Lakini kitu kimoja tunakikataa sisi ni kusema tukae kwenye vigengegenge vya Ukalidayo, tujifungie kwenye vigenge vya Ukalidayo. It's not a will of God. Tutakaa, tutafuata sheria zote. Kama unavyoona kuna mtu pale nje anaingia ananawa. Unaweza kuona kwenye video yako sasa hivi kuna mtu pale anaingia ananawa, mpaka tunahakikisha ananawa na kucha vizuri ndio tunamruhusu aingie ndani. So kuna mtu anaweza kusikiliza hapa anasema, unajua ili kanisa la Nekeru jamaa yuko vile loko. Wewe njoo kanisani kwangu, kuna watu humu ndani bwana.
Rais Magufuli tangu ametoa ile speech anashambuliwa left and right, left and right, left and right. Rais Magufuli, utakuja ujutie kauli yako. Unatakiwa ufungie watu ndani sasa hivi. Unaruhusu kusali. Wanaweza kusali hata nyumbani kwao. Listen, kuna kitu adui anatafuta akitumia watu wanaojifikiri ni wasomi, mnatumiwa na shetani. I will show you. Uzuri wangu wana prove. Nao nitaongea baadaye hayo. Tuone kiongozi wa kisiasa anapozungumza maneno ya kiroho kwenye kanisa, viongozi wa kanisa tunatakiwa kufanya nini? Sio kuanza kujadili speech. Hii bwana, angalie, atumie hekima, atumie hekima. Unajua wapo watu ambao wachambuzi tuachie kwenye radio na magazeti. Sisi kama watumishi tuna kazi yetu. Sisi tunapogundua kiongozi ametumiwa, hatutaki kuona aibu kwamba nikiact kwenye issue ya Magufuli, nikiact nitaonekana kama vile Magufuli ndio nabii. Ndio tayari ashakuwa nabii wako. Ezra sura 3. Hata ulipowadia mwezi wa saba, hata ulipowadia mwezi wa saba, na wana wa Israeli walipokuwa katika miji yao, katika nini? Tayari wamesharudi sasa. Kwa wametoka kwenye lockdown, wamerudi kwenye miji yao. Miji yao kwa lugha ya sasa hivi ni nini? Madhehebu yao. Hata walipokuwa wamewadia, na wana wa Israeli walipokuwa katika miji yao, watu wakakusanyika pamoja huko Yerusalemu kama mtu mmoja. Itakiwa hapa mimi ningemuomba Mungu, kwa sababu watu hawataki kujitokeza, Mungu angemtumia yule yule kuweka National Prayer Day. Kama watu wanaomzunguka Rais Magufuli wangemshauri kwenye hii kitu, tufanye National Prayer Day, tukusanyike uwanja mkubwa, let us pray. Tusiishie tu kusema tunaombea kwetu, kwa sababu kuna wengine wanafurahia hii gathering ili waendelee kula sadaka, lakini sio kuomba kama alivyosema. There are people, they just prayed once, they are there. Alafu anasema tuna imani tushaomba. No, we need frequent prayer. Big problem needs big sacrifice. Ndipo akasimama Yoshua. Aha, watumishi wa Mungu wanaingia kati nao. Hapa utamsikia tena nani? Koresh. Koresh alipotoa speech kamaliza. Wanaotakiwa wachukue hii speech into actions ni watu gani? Watu wa Mungu, watu wa kiroho. Hivi ndivyo tunavyofanya kazi kwa kuingiliana. Ndipo akasimama Yoshua mwana wa Yosadaki na ndugu zake makuhani, na Zerubabeli mwana wa Shealtieli na ndugu zake, nao wakaijenga madhabahu ya Mungu wa Israeli ili kutoa sadaka za kuteketezwa juu yake, kama ilivyoandikwa katika Torati ya Musa mtu wa Mungu. Lakini uamsho ulianzia kwa nani? Ambaye ni kiongozi wa nini? Wa kisiasa. Waliodaka lile neno watu gani? Watumishi wa Mungu, tusione aibu kudaka neno la Rais Magufuli, tulidake. Ni kibiblia, msione aibu. Hagai 1. Katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, huyu Dario ndiye alikuja baada ya nani? Koreshi. Katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa 6, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli. Nao Mungu sasa ameshaona uamsho umeanza, anaanza kuwainua sasa watumishi wake. But kitu gani kingetokea wasingeamka? Ndio nitakwambia kitakachotokea kama tutaamka. Hatukupewa nafasi kuja hapa kuimbaimba tu, tumepewa kuja kufanya maombi mazito, si kwa agizo la rais, lakini kwa agizo la Mungu. Lakini ukichukulia ni maneno ya rais, you will see what will happen. Katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa 6, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli, liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yosadaki kuhani mkuu, bishop, na Yoshua mwana wa Yosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii. Sasa unaona nabii kaingia, kuhani kaingia, liwali kaingia, wanaingia kufanyia kazi speech ya nani? Rais Koresh. Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema huu sio wakati upasao kuja, huu sio wakati wa kukusanyika, huu sio wakati wa kukusanyika Bwana, twende kwenye lockdown. Huu wakati sio Bwana, huu sio, tutumie hekima, tutumie hekima. Unaposema tutumie hekima, ni maana yake kusema rais hana hekima. That means so. Lakini ndio, ukitaka mambo ya kiroho yafanye, unajitoa hekima. Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba huu sio wakati watu kusema, huu sio wakati upasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Mambo ya nyumba ya Bwana baadaye, mambo ya kwenda kwenye hekalu baadaye, mambo ya kusali baadaye, sio sasa hivi. Sasa hivi tuisubiri corona ipite. Ndio mnachokisema. That is demonic. Unaongea kama utaalamu, kama usomi fulani, but you are being forced by devil mwenye mapembe 8. Usio unaongea kisomi sana. Kwa mujibu wa takwimu za Italy. Hapa sio Italy. Unadili na vyombo vya habari baada ya kudili na Biblia. So you are so scared, very scared. Ukiangalia takwimu za Hispania, takwimu za Uingereza, takwimu za Italy, takwimu za South Africa, you are very scared. Deal na taifa lako. Mungu sasa hivi ndiye anadili na kila taifa. Aonekane Mungu katika taifa fulani. Na Mungu kwetu hapa nataka aonekane kwenye taifa hili. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, ungeweka debate ya mafuta, Wakristo mabishop wengi wangekuja uwanja wa taifa kwenye debate. Lakini ukiweka swala la kitaifa kimoja, kila mtu anasema tuombe kivyetu. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema mara ya pili tena, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Neno kuharibika kwa lugha nyingine hali ya ukiwa.
Mnataka kumwachie makanisa ukiwa, mwende wapi? Alafu mnasema huu sio wakati wa kukusanyika kwa sababu fulani. Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Huu ndio wakati wa kujitafakari. Tuko sawa kweli sisi? Uoga umetoka wapi? Unapewa uoga na CNN, umejaa uoga wa BBC, umejaa uoga wa Al Jazeera. Uoga hatupaswi kuwa oga kwa sababu ya takwimu. Hata ungekufa milioni, takiwa tuje tuseme Bwana wa majeshi yuko wapi tukiwa pamoja hapa. Mungu alipotaka Israeli awatendee jambo, aliwakusanya pamoja, hakuwatenda jambo alipotawanyika. Andika sentence yangu. Ni kawaida ya Mungu kuwakusanya watu pamoja atende jambo, sio wakiwa wametawanyika linatendeka. Mungu anatenda jambo katika kusanyiko la Israeli. Ndipo anasema ndipo kusanyiko la Israeli litanijua mimi ndimi Bwana. Na shetani anajua dawa hili gonjwa ni Mungu. Unajua kila kitu kuna ujanja fulani unaelezewa. Kuna point za kudivert. Unajua Italy hali ilifika vile kwa sababu walikuwa wanazembea kama Tanzania. Okay, tutamdanganya mtoto mdogo. Walikuwa wanazembea kama Tanzania. Sasa hivi ambapo hawazembei, mbona haikomi? Watu wanaomba wakiwa ndani ndani. Hii corona ni pepo, hata dirishani itapita. Let us pray, msidanganywe. Sanitizer tanao kwa sababu hata kabla mjatuambia tulikuwa tunanawaga. So sio suluhisho wala. Tulikuwa tunanawaga. Labda watu wachafu ndio wakawa nawi. This is the demon. It can attack you. Nimeona kiongozi mmoja sitamtaja hapa, wa nje ya nchi, Ulaya huko nafikiri ni Ulaya Amerika, anasikitika, anasema Afrika mtupeni figa nzuri. Which means you expected us to die. We hatufi sasa kwa jina Yesu. Huu ni mpango wa Illuminati. Na ni mpango gani? I will tell you. Mpango wa corona sio watu waugue, wala sio mpango. Niliwaambia katika speech yangu ya kwanza ya zamani kwamba kuna lengo la uchumi na nikaishia hapo. Leo nawaambia lengo la pili lililofichika la corona. Na niliwaambia China, niliwaambia kuisha ugonjwa ni swala moja, kuruhusiwa ni swala moja. Niwaambia China watazuia. Ugonjwa umeisha kabisa, China upo, lakini watu hakuna kwenda. Ndio unajua kumbe issue sio ugonjwa. Issue sio nini? Issue ya kwanza ni economy. Na kwa nini uchumi? I will tell you. Issue ya pili ndo mbaya. I will tell you. Nisikilize. Alafu nataka control corona kwa sanitizer. Fungukeni macho, msitaki kuwa kama watu wa dunia. Ni sawa. Nyie ni Wakristo, watu wa Mungu. Nyie ndio mnatakiwa mfungue macho ulimwengu. So scared, so scared. Hadi unashindwa kukaa na rafiki yako hapa. Rais Magufuli anawazidi, ndio maana kwambia ni nabii wenu. Juzi anakunywa kahawa na kusana na watu. Haogopi corona. Wewe hapa hadi mwenzako msalimie. Hey. Huyu anaongea kisiasa. Nimeongea siasa yote hapa. Hagai 12:14. Ndipo Zerubabeli mwana wa Shealtiel na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, pamoja na hayo mabaki yote. Neno mabaki maana yake walikuwa katika makundi makundi, waliobaki baki wengine wako huku ambao leo mnaita lockdown. Na ndio shetani anachokitaka, hataki watu wakusanyike. Pamoja na hayo mabaki yote ya watu wakaitii sauti ya Bwana Mungu wao. Lakini kumbuka sauti ya Bwana ilianzia kwa nani? Kwa Koreshi. Hakuanza kudebate, hakuanza kujadili kauli ya Koreshi. Wakatii sauti ya Bwana Mungu wao na maneno ya Hagai nabii, kama Bwana Mungu wao alivyomtuma. Nao watu wakaogopa mbele za Bwana. Huu ni wakati wa kumhofu Bwana, sio kuhofu corona, sio kuhofu HIV, sio kuhofu kifua kikuu, sio kumhofu mpinga Kristo, ni kumhofu nani? Bwana. Ngoja niwaambie lengo la lockdown ni nini. Na ngoja niseme hivi. Je, Tanzania hatuwezi kuingia kwenye lockdown? Ugonjwa ukizidi, hatuwezi kuingia lockdown. Let me answer you right away. Ugonjwa ukizidi, taasisi za afya zitalazimika kutuweka kwenye lockdown. Nisikilize kwa makini. Lakini kwa speech aliyoitoa Koreshi wetu Tanzania, ukiona ugonjwa umeenea ni kosa la Wakristo. Ngoja nikwambie sababu. Tunajiepusha na corona kwa njia kuu tatu, na njia mojawapo watu hawaijui. Njia ya kwanza kujiepusha na corona ni ya kufuata kanuni za afya ambazo hata hapa tunazifuata, kama kuvaa barakoa kwa kutumia visafishaji au visafisha mikono kama sanitizer, au kunawa kwa maji ya sabuni na mengi yanayotiririka. Hizo ni kanuni za nini? Za afya. Na kanuni ya pili ya kujikinga na corona ni lockdown, kujifungia kabisa usitoke. Kanuni ya pili. Kanuni ya tatu ni kupambana kiroho, ambayo watu wengi wamegundua ni silaha, lakini aliyeisimamia barabara ni Rais Magufuli. Mimi watu wengi wanasema kwani marais wengine hawana imani? Wanayo sana. Marais wengine hawaombi, hawaambii wananchi waombe, wanaomba sana, lakini wakiwa wamejificha kwa hofu ya Wayahudi. Lockdown haijaanza leo. Yesu alipokufa watu walikuwa lockdown, haruhusiwi mtu kutoka. Biblia inasema waliingia ndani wakajifungia kwa hofu ya Wayahudi. Hata kipindi cha Petro wakati yuko gerezani kulikuwa na lockdown nyingine. So mnafikiri imeanza leo? Inabadilisha tu majina. Kipindi kile lockdown ilisababishwa na Herode, sasa hivi inasababishwa na corona.
Kesho baada ya miaka miwili itakuja nyingine yenye jina lingine. Kwa nafikiri lockdown imeanza leo. Someni Biblia, acheni mambo ya CNN hapa. So kipindi cha Yesu mwenyewe amekufa kulikuwa na lockdown. Watu hawaruhusiwi kutoka kwa hofu ya nini? Ya Wayahudi. Wewe tuna hofu ya corona, tunatoka na hofu ya Wayahudi wenye silaha. Tuone Yesu alipokuja. Yesu aliingia akasema amani iwe nanyi. Alafu Yesu akawatoa akasema twende wapi? Galilaya. Je, kipindi Yesu anawatoa Wayahudi hawakuwepo? Which means Yesu alikuwa against lockdown. You are very slow. Biblia haijasema walijifungia ndani kwa sababu Yesu alikufa. No. Walijifungia ndani, Biblia inasema kwa hofu ya Wayahudi. Walipojifungia ndani kwa hofu ya Wayahudi, Yesu akaja akawaambia amani iwe nanyi. Kama alivyosimama rais akasema muwe na moyo mkuu. Akawaambia fungueni milango tutembee kifua mbele twende wapi? Galilaya. Je, wakati wanatoka Wayahudi walikuwa wamekufa? Lakini si walitoka ndani. Kwa nini nyinyi msitoke tukamwomba Mungu hapo? Hii ndio Galilaya yetu. Hii ndio Galilaya yetu. Hii ndio Galilaya yetu. Karabasi. Je, endapo ugonjwa ukienea, lockdown haitatokea? Itatokea. Hata mimi naongea hapa nitaambiwa nisitoke. Now, who is a failure? Rais Magufuli au sisi? Sisi tukiongozwa na manabii na mitume na maaskofu na wainjilisti na waombaji na waumini kwa ujumla, kosa ni letu. Sababu tumepewa nafasi ambayo we can practice. Huu ndio muda wa kufanya jambo ambalo dunia inategemea Rais Magufuli afeli. Kila rais sasa hivi anataka amfanye Rais Magufuli kuwa a point of mockery. Wanataka kumcheka kila mtu. Baadaye kumbaka hapo sasa hivi sisi wakina Joshua, wakina Yoshua mwana wa Yehosadaki, sisi ndio takiwa tuinuke wakina Hagai, tubaka up kauli ya Koreshi. Alafu na sisi tunasubiria ngoja yaone. Acha ujinga huu. Koreshi alipotoa speech hatukumsikia tena. Sasa unataka Magufuli atoe speech alafu aende kufunga yeye. Na hutaki kufanya kwa sababu wewe ni chama fulani. Twende uchama chama hapa. Twende uchama, tuangalie neno alilosema ni la chama. Angekuwa amesimama kwenye ilani tungeanza kuleta uchama. Hakuongelea ilani, aliongelea neno la Mungu kwamba Yesu ndo tiba ya corona. Uongo.
Oh yes.
Watumishi wa Mungu, hatutafanya mambo makubwa kama tumesimama kwenye uchama chama. Tuachie watu wa uchama chama. Yesu akakuta watu wako locked in. Petro wakati mwingine naye wakati ameshikwa, watu walikuwa locked in. I mean lockdown. Maandiko yanasema alipokuja Petro akamwambia tuondoke zetu. Which means sio haitakiwi kwa utumishi wa Mungu kuendelea kuwa ndani kwa hofu ya huko nje Wayahudi hawakuwepo. Kwani Yesu alipofufuka aliwaua Wayahudi? So walikuwepo. So walikuwa na silaha. So walikuwa wanataka kuua mitume. Yesu akamwambiaje? Tokeni mwende wapi? Galilaya ni ndani nje. Unajua kutoka Yerusalemu mpaka Galilaya maana yake mnatembea wazi. Wale Wayahudi mnaoogopa wanafanyaje? Imefika wakati tutembee, corona inatuona but we not touch you.
Oh yes.
Najua kuna mtu hapa anatamani nayeongea feli. You are a devil. Kwa nini unatamani ya feli? Wakati unajua ikija itamuua hata mamako. Kwa nini unatamani ni feli maneno yangu? Ili uonekane nani sasa? Msaidizi wa shetani au? Unatamani ni feli, unatamani maneno ya Magufuli ya feli. Kwa nini unatamani hivyo? Nyuma yako kuna roho gani inakusukuma? Kwa nini usitamani positive liwezekane? Kuna nini kinafanya kazi nyuma yako? So niwafungue macho nchi ya Tanzania. Maybe zaidi ya 70% wanamsubiri Magufuli afeli. Wanasubiri Rais Magufuli afeli kwenye ile kauli. A lot. Na waongei, lakini ndio mioyo yao ilivyo. Ngoja tuone. Alafu ngoja tuone wanasahau itakuja kuwa wanaye. Sasa ngoja tuone yako ni ya nini? Baada ya kuact sasa. Nani alikwambia Mungu hawezi kupambana issue kiroho? Nani alikwambia? Tahadhari zichukuliwe. Yes, nimekuambia hata kanisani kwangu zinachukuliwa. Lakini sio hofu. Hofu ni marufuku. Naomba nikupe ufunuo kwamba corona ilivyo mpango wa kuzimu. Maana yake nisipokuambia ili uweze kuact kiroho, utaendelea kuact kiafya tu. Kuact kiafya kupo, tunajilinda na vumbi kila siku, tunaepuka sehemu zenye moshi. So mambo ya kanuni ya afya yapo na lazima tuzingatie. But lazima tudili kiafya na spiritually. Kwa sababu kitu ambacho ni cha kiroho unaweza kufanya kanuni zote still ukawa attacked. Be wise. Mpango sio corona. Bwana wafumbue macho watumishi wa Mungu. Mpango, corona sio mpango. That's why you must not fear corona. Corona sasa hivi roho mpinga Kristo hamwezi kumjua. Kuna kitu kinaitwa mpinga Kristo atakayekuja katika ishara za wanaoitwa mnyama na chapa zake. Mpinga Kristo hawezi kujitangaza sasa hivi. Muda wowote kuanzia sasa, sijasema mwaka gani, usinisikize vibaya. Muda wote kuanzia sasa, muda wote kuanzia sasa, Yesu anaweza kuja kuchukua kanisa kwa mujibu wa maandiko. Na Yesu akija kuchukua kanisa, haji hapa duniani. Biblia inasema tutamlaki mawingu. Neno kumlaki maana yake hatashuka. Na alisema hivi, anapokaribia kuja, mpinga Kristo anajijua kabisa, Yesu akishachukua kanisa mimi ndo ninatawala dunia. Mpinga Kristo anajua Yesu akishachukua wateule, na Biblia inasema tutakaa nyakati 2.5 ambazo ukizipiga mahesabu ni miaka 7. So akija kuchukua wateule, Mungu katika Kristo Yesu atakapochukua wateule, hawezi kuwachukua wateule kabla mpinga Kristo hajajiandaa. Okay, let me put in this way. Hapa ndo nataka niongee na Wakristo nao. Ili Yesu aje kuchukua kanisa, ni lazima shetani awe amesha implement vitu vyake. Let me put in this way, labda utaelewa. Ili bibi harusi aolewe, lazima viwe vimeshaandaliwa vifaa vya harusi kabla siku ya harusi kufika. Hakuna bibi harusi anaandalia vifaa vya harusi siku ya harusi. Au utaniambia mpinga Kristo ni bibi harusi? Achana huo mfano. Ili jeshi lipigane, haliandai vifaru siku ya kupigana. Kwa hiyo jeshi linaweza kuwa linapita hapo, mambo poa, kumbe wana vifaru lakini huvioni. Wanajua starehe fulani tunaenda kupigana na taifa fulani. Mpinga Kristo, maandiko yanasema hawezi kufunuliwa, anatenda kazi kwa siri. Kwa hiyo anaandaa zana zake na anatest mitambo. Sasa uje uniambie kama sanitizer inaweza hii kitu. Ngoja nimalize utaniambia. Na watu ukitaka no, hii kitu ni wengine wanasema silaha kikemikali ya kibiolojia. Na alikwambia shetani anaweza kutumia silaha kemikali. Kama anamtumia anko wako ashinde kutumia, shetani anamtumia hadi anko wako ashinde kutumia silaha ya kibiolojia. Vyovyote vile is a devil. Now mpinga Kristo anachokifanya, anaandaa vitu vyake, anavitesti before Yesu ajaja. Kwa sababu mojawapo wa kitu kitakachotumika kipindi cha mpinga Kristo, kitu mojawapo kitakachotumika ni watu wote kuwa na identity ambayo ni chapa. Mtaniambia chapa zinaanza, zishaanza. Maana Biblia inasema namba ya yule imeshaanza kutenda kazi kwa siri. Nao wanachokifanya mpinga Kristo, anaandaa majeshi yake na test. Ngoja niwaambie, corona sio kitu kabisa. Corona ni ndogo. Corona imekuja kutesti. Kuna kingine kinakuja. Kuna jaribio la pili, test number 2, number 3, number 4 na kuendelea. Sasa kama mnaogopa kidogo ambacho kiroho, kwa watu wa kiroho wanajua ni kidogo, sijui nyingine mtafanyaje. If you can't fight and overcome this spiritually, hiyo nyingine. Now kitu gani shetani akitafuta sangweni kufumbulia fumbo? Kipindi hicho mpinga Kristo anatawala, watu wote wanatakiwa kuwa chini ya amri moja. Kuna vitu viwili na vitesti hapa. Watu wote wanatakiwa wawe na hofu, wasikilize sauti nini? Moja. Raia wengi wa dunia sasa hivi wanasikiliza wanasubiri sauti moja kubwa ya shirika la afya. So shetani ana test kwamba je, watu wako tayari kusikiza sauti moja? So go and intimidate them. Give them fear. Tengeza kitu ambacho wataona, watachanganyikiwa, watakuwa confused. Weka kitu ambacho watahitaji suluhisho kutoka dunia nzima. Ifanye dunia nzima itafute suluhisho ili tukiongea tusikilize, ili tuanze kuwa train kusikiliza sauti moja. So watu wanatrainiwa, sio nyie. Ndio mnaona you must not listen. Wewe sio wale, wewe ni mteule. Watu wanakuwa trained now kwa sababu mpinga Kristo atakuwa anatawala sauti moja. Hajawahi kutokea mtawala dunia nzima. Mtawala wa kwanza, kila taifa lina rais wake, kila taifa lina uongozi wake, kila taifa linasikiliza serikali yake. Lakini mpinga Kristo akija, yeye anatoa amri dunia nzima. Kwa hiyo wanaanza kutest mitambo, je, tunaweza kusikilizwa dunia nzima? Na mataifa mengi yamenaswa. Na mkizubana sisi tunanaswa, lakini kwa uzembe wenu. I'm talking this ili muamke. Kwa hiyo mataifa makubwa unaona kama Marekani anatetemeka. Mataifa makubwa wanataka, hakuna taifa dogo kubwa. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo, awafanye wakubwa kwa wadogo kusikiliza sauti yake. Hii kitu haiko sasa hivi itaanza, lakini wana test nao. Bibi harusi lazima ajaribu nguo kama inamtosha kwanza. So wana test nao. Ya. Hivi tukiwaambia dunia nzima tusikilize, tukisema hivi ni hivi ni hivi, kesho hamna kutoka, hamna kutoka. Tukifanya hivi hamna kufanya hivi. Na kipindi kile itakuwa wanatoa amri, hakuna kutoka ndani, hakuna kutoka ndani. Watu wote nenda nje, nenda nje. Vua nguo, vua nguo. So wana test kwanza. Na ukiona dunia nzima inaanza kuingia kwenye test ya sauti moja, Yesu anakaribia. So wana test. Alafu na wachungaji nao wanaingia kwenye test. Nimeona waraka mmoja anawaambia viongozi wa dini, naomba mkusanyike mmwambie Rais Magufuli mfunge dini. Alafu akifikia na hekima, kumbe anaongea ndani yake ni mnyama. So kuna test nao, wana test mitambo, test. Kwa sababu dunia Yesu akiwaachia mpinga Kristo itakuwa ina oda moja, inatoka oda moja. Sasa hivi oda yako wewe ya serikali yako. Serikali ya Kenya inatoa oda Tanzania. Kipindi cha mpinga Kristo oda ni ya dunia nzima. Kesho hakuna kulima, hakuna kulima. Hakuna kwenda sehemu fulani, hakuna kwenda sehemu fulani. Hakuna kuuza sehemu fulani, hakuna kuuza. So wana test nao na wamefanikiwa kwa asilimia mpaka sasa hivi kama 70 ya dunia nzima kuifanya itafute sauti moja. Kwa kila nchi sasa hivi inasema dawa ni nini? Dawa ni nini? Dawa ni nini? Wanategemea sauti moja. Hata milipuko ya magonjwa ambayo iliwahi kutokea zamani haikulipuka dunia nzima. This is the first number one. Haijawahi kutokea pandemic within a short time imeinvade dunia nzima, haijawahi kutokea. This is the sign of the coming of Christ. Sasa watu wanachukulia kisiasa, unachukua kisiasa. A man of God unaongea vitu kisiasa kisiasa, alafu anatokea mtu ambaye ni kiongozi wa siasa anaongea kiroho, bado uelewi, baada ya kuumia kusema huyajui hata mambo. So corona ni test na itaisha. Yatakuja milipuko mingine ambayo vaccine yake unawekewa chip. Neno chip kwa kibiblia ni chapa, ndio vaccine yake.
So Yesu akishaona maandalizi ya mpinga Kristo tayari anakuja kuchukua watu, na wote waliobaki tayari wana chapa yake. Kwa hiyo anakuja kutoa amri. So information zako zinakuwa clicked kwenye kompyuta, hata kama uko wapi wanakuona, wanakumonitor. Nowhere to hide, nowhere to go. Na serikali, wanasiasa watapiga kelele, wananchi, wananchi, msisikilize, msisikilize warokole, msisikilize wachungaji, watawapotosha. Chukueni chipu ili mfanye mambo ya kiroho. Dunia nzima hii kashi mnazotumia zinaenda kuzuiwa zote miaka inayokuja, na sio mingi. Hizi kashi zote zinaenda kuzuiwa. Utakuwa unalipa kwa kutumia chip ambayo iko ndani yako. Alafu itaonekana ni ustaarabu wa dunia, itaonekana ni usomi na technology. Ukirudi kwenye Biblia inaitwa chapa ya mnyama. Sasa kama unaanza kuogopa corona, corona wana test tu kwamba ile order ya dunia, na itatoka dawa, utasema hii ndio dawa ya dunia nzima. Let me tell you, itakuwa inaponya kabisa, lakini lengo lao sio dawa. Lengo lao walichokuwa nakitaka kwamba dunia ifike mahali itii. Kwa hiyo wanasema ya tumeshafanikiwa, tuna uwezo wa kutoa order dunia nini nzima. Afu nyie hamjui, mnashangilia dawa ya corona, dawa ya corona. Sio na akili fulani. Wao wanaweka credit, yes. Afu Yesu kule anasema dunia iko tayari sasa kumsikiliza mfalme mmoja. Ngoja nikawaokoe wanangu kabla hawajaingia kwenye janga. Tell your neighbor, open your eyes. Be spiritual. Siongee kisiasa kisiasa hapa watu wa dunia. Waachie wale wachambue siasa zao. Lakini anaongea haya sio wanasiasa. Haya ni deep sasa. So corona sio lengo. Wanataka tu waangalie, je, mpinga Kristo anaweza kupiga hofu watu wote wakawa na hofu? Yes, sasa hivi imeitika, nimekuambia almost more than 70% watu wote wana hofu. Nao nataka kuambia kitu na mnisikilize, na if mmefurahia Mungu kumtumia Magufuli, we have to pray. Now what is the plan? Kwa sababu watu wanao control kitu ni roho ya mpinga Kristo ikiwatumia watu wa Illuminati na kadhalika, Freemason na kadhalika. Hii roho ya mpinga Kristo ambayo inawatumia watu ambao muelewi, sasa hivi inaanza kuangalia ni taifa gani alitaki kutii na ni rais gani alitaki kutii. Baada ya muda mfupi mtaona Rais Magufuli, rais wetu, atainukiwa na mataifa mengi ya Ulaya. You will see. This huu ndo natabiri sasa. Kila mtu atakayempinga Magufuli tangu leo atapewa sapoti na mataifa mengi ya nje, kwa sababu wale nao wanatumika bila kujua, kwa sababu kule kuzimu panasema hivi, tunataka dunia nzima iwe na oda moja. Huyu Magufuli ni nani kusema watu wasio locked? Kwa hiyo huyo ni kikwazo chetu. Nenda. Mambo mawili watatuma kwa Rais Magufuli. La kwanza watakalolituma kwa rais wetu, watataka wamstrike na ugonjwa aondoke, asiwe rais. Ya pili watasema hivi, kama tuwezi kumstrike kwa ugonjwa, tupeleke watu wainuke kinyume, asiingie kwenye power. Lakini hii ni option B ambayo haina nguvu. Option yao ya kwanza, muondoe iwe kwa ajali, muondoe iwe kwa hili, kwa sababu tayari kule kwenye Illuminati ni kikwazo. Yeye watu wanasema wafungiwe wawe na hofu, yeye anasema msiwe na hofu. Huyu ni kikwazo. So nitaka niseme kwa rais wetu, watu ambao ni kinyume na Rais Magufuli sasa hivi, wala sio wana upinzani. Watu ambao ni kinyume naye ni nguvu ya kuzimu ambayo amesimama kwenye nafasi ya Mungu, amesimama kama nabii wa Mungu, kwenda kinyume na oda ya dunia ambayo dunia inaenda kwenye oda moja. Dunia iko yote kwenye fear, afya anasema no fear. Wanajiuliza huyo nabii ni nani? Kamshughulikie. You will see now. Magonjwa au watu wa Ulaya kumdidimiza kisiasa, watu wa mataifa magharibi kumdidimiza kisiasa. You will see. Mwezi wa 6 wa 7, you will see what I'm saying. Who to rescue him? Ni us. I thought utakuwa jasiri, now you are scared. Wewe unafikiri ni mpango wa corona? Corona. Umekataa corona. Hii sio corona issue. So Magufuli hajapinga corona. Magufuli amepinga ile world order. Amepinga mpango wa chapa. So kuna agenda kuzimu ya kumshughulikia. This is what I saw. Okay. Twende tu tuwafanye wananchi wasimchague. Ah no, hii sio sana. Twende tujaribu. Tutumie mataifa mengi ya nje kumcriticize, tuweke vikwazo, tufanye lile na ile ili awe wiki kisiasa, wananchi waone tukimchagua huyu ni hatari, tumweke mtu mwingine, au tufanye hivi, au tufanye hivi, tumalize. Hata akiwa rais, akina awe mgonjwa kila siku. That's what they want to do. Ili asubmit kwao. Alafu tuna maaskofu, tuna wachungaji, baada ya kusimama na rais wetu, nao tuko kwenye siasa, tunajadili kauli yake. Kwa nini alisema vile? Atatuingiza kwenye matatizo. Eti nawe nine pastor. You are a poster. Mimi ni mtume. Hii ndo kazi yangu ya utume. Hata kama uamini mimi ni mtume, wapo wanaoamini nimetumwa na ni mtume. Na watanisikiliza kwenye kazi yangu ya utume. So huu ndio mpango. Mkisikia rais anasafiri, let us pray. Na mimi ninakuwa prayer mmoja wapo, ninakuwa prayer mmoja wa kumwombea rais. Sisubiri aniambie. I'm praying till nimejua ufunuo. I'm praying for him.
Oh yes.
Si kwa sababu ya chama chake. I don't know anything about his political party. Si kwa sababu ya chama chake, no. Si kwa sababu ya itikadi yake, hainihusu itikadi yake. Ni kwa sababu ya kusimama kwenye nafasi ya kanisa.
Oh yes.
Kristo, toa uchama, toeni uchama kwenye issue, toeni uchama. Mr. President will be fought everywhere. Sisi, sisi, sisi wa Kristo, sisi, sisi wateule, sisi. Biblia inasema Koreshi alipotoa amri, walianza kumback up, kuomba, wakina Hagai, wakina Yoshua, wakina Sadoki, makuhani na waliwali, manabii walianza kuomba. Sisi baadaye kauli tunafanya nini? Inasikitisha kanisa lilivyolala. Unapoomba, omba kwa nguvu zote, kwa sababu njia mojawapo ya kumprove Magufuli wrong ya kwanza ni kuhakikisha corona ipo. Na let me tell you, kuna watu watatuma kutoka nje makusudi waingie humu ndani kuieneza. I'm prophesying here. Idadi sio sawa, tupewe idadi ya juu, tupewe idadi ya juu. Ile what are you rejoicing? Hata kama ingekuwepo inakusaidia nini? Tupe idadi ya juu, tupe idadi ya juu, tupe idadi ya juu. Hapana. Mheshimiwa Umi, tupe idadi ya juu. Sasa hivi tuko kama 500 hivi tumeshaugua. Tupe idadi ya juu. Alafu kinachoongea ndani yake hajui ni pepo ambalo linatamani idadi ya juu itangazwe au ipatikane ili watu wawe scared, ili kuleta kale karoho kakutegemea one order from somewhere. Kwa hiyo kule kuzimu sasa hivi hawatupendi wa Tanzania kwa sababu hatutegemei order yao. This is spiritual. It has nothing to do with politics. I'm speaking from spiritual perspective, from the throne of God. I'm warning my people. I'm warning my country. I'm advising all men of God and women of God to stand together. Let us join our hands. Let us pray. They are about to attack our president. They are about to attack our country. What he did is very spiritual. He stood for us as a priest, as a prophet. Now they are attacking him not as a president, but as a prophet. Listen to me. They will send some people, watatuma watu wenye virus. Wengine watakuja kama wanaita vifaa, wengine watakuja kama kusaidia, just to plant it, to implement it. Watakuja wazuri, watakuja ya, you know, we have to be very careful. Tunaposikia vyombo vya habari vinatangaza, kuna watu wanakuja. Tusikatae, maana tujui mbaya ni nani wala mzuri ni nani. Tusikatae, but let us pray hard kwamba kama wanakuja kwa nia mbaya, wafeli huko huko, warudi huko huko. Nani amesikia ujumbe wangu na anasema ni wakati wa kuiombea Tanzania? Na anasema ni wakati wa kumwombea rais, ni wakati wa kuombea mabishop, kuliombea kanisa la Mungu. Kama unakubali wewe uliyekuwa hapa na unaniangalia, sema maombi yanatakiwa sana. Jesus, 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 Jesus. Listen to me. Nimekufungua, nimeanzia mbali sana, bali nimetoa unabii wa aina kama tatu. Hawa watu wanataka corona isambae by fire, by force Tanzania. Wizara ya Afya, msiogope sauti za watu. Maana yake mkiogopa sauti za watu, mtaanza kutangaza takwimu kuwaridhisha. Hiyo ita-implement fear zaidi, itaweka fear zaidi kwa watu. Msisikilize sauti za watu. Watu wanatumiwa na nguvu ya kuzimu bila kujua. Kwa sababu lengo la dunia sasa hivi sio corona, ni kuimplement fear ambayo itataka msaada. Na kwa sababu msaada hauonekani. Na ngoja nikwambie, hii corona tiba yake ipo. Ngoja nikufungue kitu kingine ambacho hujui. Wale ambao shetani amewatumia kuimplement corona, listen to me, this is spiritual now. Hii sio science, hii sio politics. Wale ambao Illuminati, kuzimu, Antichrist amewatumia kuleta corona. Nimeshakwambia lengo la corona ni watu wawe mufilisi. Nilikwambia katika ujumbe wangu ule wa kwanza, wasio na uchumi. Wasipokuwa na uchumi, wawe na hofu ya afya zao. Kumbuka mtu hana hela, alafu ana hofu ya kufa. Wakishakuwa hivyo sasa, ulimwengu ukishavurugika, watataka msaada. Na kumbuka msaada unaosikiliza wapi? Kwenye shirika la nini? La afya. Kwa hiyo dunia nzima itasikiliza sauti moja kwa mara ya kwanza haijawahi kupitia shirika la afya. Nao wakati wanasubiri hiyo, sisi tuko hapa tunafurahi. Mpaka sasa hivi Watanzania tangu rais ameongea wamesahau. Wamesahau kuna corona. Shetani amechukia vibaya sana. Maana lengo lake ni kwamba tupate fear. Sasa watu wana fear. Kwa hiyo hata kama itatoka oda ya ulimwengu, tunaona kama ituhusu. Na wakati shetani ana lengo dunia nzima ihusike kwenye oda. This time nimeanza kukumbuka maneno ya Nabii Prophet Shepherd Bushiri aliyotabiri pale Kilimanjaro. Akasema kuanzia sasa mpaka miaka 7 inayokuja watu watakuja kutafuta teknolojia Tanzania. Nimekumbuka yale maneno aliyosema. Nimeanza kuona viashiria vya Mungu kuitaka kuitumia Tanzania wakati wateule wa Tanzania hawako tayari. Shida ni kwamba hatuko tayari, lakini Mungu ametuonyesha nyota ya kutaka mataifa, ametufanya kinara waje kutuuliza tuna nini. Tuwaambie teknolojia yetu ni Mungu wa Israeli.
Oh yes.
Tumempa nini Mungu atufanyie haya? Hatujampa chochote. Kinachonisikitisha, hatujajua kama Mungu ametupa privilege. Wakati watu wanalia, sisi tunacheka. Hatujui kwa nini tunacheka, ni neema. Na hatujui kuitumia neema. Wakristo, simama juu tuombe kwa kutumia Zaburi. Zaburi 33. Kila mtu anayependa nchi hii asimame. Tunaenda kuombea nchi. Tunaenda kumwombea rais wa nchi. Tunaenda kuombea viongozi wa nchi. Tunaiombea kanisa la Tanzania, watumishi wa Mungu wazuri wa Tanzania. Na natangaza Na natangaza kabla huu moto haujapoa, siku ya kesho ni mfungo kuiombea nchi. Siku ya kesho, siku ya Jumatatu, tarehe ngapi kesho? 30 ya mwezi huu wa tatu. Ninawahi kwa sababu sitaki huu mwezi ambao rais aliongea, Mungu alimtumia, huu mwezi u expire. It will be too late. Ndani ya mwezi huu huu tunaenda kufunga kesho. Kama uipendi Tanzania, usije kesho. Kama umpendi rais, usije kesho. Kama wapendi watumishi wa Tanzania wasimame, usije kesho. Kama upendi kulikinga taifa na ugonjwa, usije kesho. Nimekuambia tunaweza kuingia kwenye lockdown muda wote endapo kanisa halitasimama na neno la Mungu aliyotupa. Ila nawahakikishia tukisimama haitakuwepo lockdown wala wagonjwa.
Oh yes.
Huu ndo muda wa kujivunia nchi yako.
Yes.
Huu ndo muda wa kusema mimi ni Mtanzania.
Oh yes.
Njoo tuombee nchi, njoo hapa.
Oh yes.
Njoo tumlilie Bwana ashuke. Njoo tumwombee rais.
Yes.
Wangapi wanasikia waseme tunasikia mtume wa Bwana?
Tunasikia mtume wa Bwana.
Na angalia Zaburi, na heri taifa la Tanzania ambalo Bwana ni Mungu wao, watu waliochagua kuwa urithi. So katika kipindi hiki heri itaenda kwenye taifa pekee ambalo kiongozi wake atasema let us pray together. Na maombi haya ya kuomba sio lockdown. Weka haraka Waebrania 10:25. We can pray at home, yes, lakini Mungu alipotaka kuokoa Israeli aliita kusanyiko. Mungu alipotaka, kulipokuwa na tauni katika Israeli, Mungu aliwaita watu wakalia kwenye kusanyiko, sio kujifungia fungia huko kwenye vibanda umiza huko. Huu sio mpango wa Mungu. Huu ni mpango wa kuzimu. Ila kama tukiwa wazembe kiroho, tusipoomba ikatokea, nabii tufungiwe ni sawa. Wala tusiache kukusanyika pamoja. Hizi gathering, kuwa na ibada kama ilivyo desturi ya wengine, bali tufanye hivyo tukionyana, tukizidi kufanya hivyo kwa kadi tunavyoona siku inafanyaje. Hii ni siku ya Bwana. Hii ni siku ya unyakuo. Tukiona Bwana anakaribia kurudi, tukusanyike. Wakati shetani anasema Bwana anapokaribia kurudi, lockdown. Now you can understand lockdown inatoka wapi. So sitegemee Mkristo uende kuongea usiasa huko. Alafu unaongea kana kwamba una hekima, kana kwamba unahurumia watu bila kujua Biblia inasemaje. Na Biblia haiendani sawa sana taratibu zenu. Tarehe 30 huu mwezi wa 3. Tafuta, tunajua mitaani kuna vibendera vidogo havikatazwe na serikali. Nunua uje navyo, au kama una shati lenye alama za bendera ya nchi, njoo nayo. Hatutaongea mengi siku ya leo. Leo nilikuwa ni siku ya kukupa ujumbe na unabii wanayokuja. Njoo tuombe. Tuchukue sauti ya Nabii Magufuli. Tusimame nayo. Tusione aibu. Mbona Yoshua hakuona aibu eti aliyesema ni Koreshi? Mbona Hagai hakuona aibu kusema tuweze kuchukua sauti ya Koreshi, kiongozi wa siasa? Mbona wenzetu manabii na makuhani waliichukua kaifanyia kazi? Mimi nasimama na watu wangu, na ninaomba Mtanzania wote anayesikia tangazo hili, njoo na wewe mahali hapa tukusanyike, huku nikiomba itokee neema ya rais wa nchi kutangaza siku ya kitaifa ya maombi. Mungu awabariki. Amani iwe nawe.
I receive.
Mungu awabariki watu wote wa mchao.
I receive.
Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Mungu ibariki Tanzania.
I receive.
Mungu mbariki rais na viongozi wengine.
I receive.
Amani iwe nanyi nyote.
I receive.
Sema amen.
Amen.
Shangilia Yesu sana.